Mtu akiwaangalia anaonanga cool kids. Cool kids to the core.
Makosa ni yake.
Makosa.
Makosa ni yake. Nilikuwa na ka crush.
Oh.
Standing. Wallahi. And then the last one, nishakumbuka.
Masiku anaisha.
Hey. Is that the story? Yeah, the food thing.
Ebu weka mkono hivi. Yes, she's real. Kuna siku walikuua.
Oh,
Kuna
Hey,
yeah.
siku walikuua.
That was
Lazima ninge
they killed me.
huge.
They finished me.
confirm kama ni wewe.
Hey, bana. Oh, ananiua Yesu wangu.
When you look at Klaus,
Ah, let me look at him.
Ah.
yes, what do you see?
Oh.
What do you see?
Ah. I see.
Are you a couple cha roho ama are you couples kwa biashara?
Charo.
Kushaikuwa na feelings lakini ukaogopa itaharibu kile mko nayo.
Unaona before adjusting kuna ile period umemiss home, umemiss mzazi. So kuna time nilikuwa nalia. I used to cry.
Wallahi.
From the horse's mouth, you are the guest here.
From I know you are the host.
Ni wewe.
You know, you should make me comfortable.
I'm the host. Asante. I'm the host.
You're the host.
I'm the host. You are the guest.
You should make me comfortable.
Yo, blessed up on the get and souls in world. Guardian Angel, Jima Nagwanso, Music Doctor, the King of Gospel. Niko hapa na bibi yangu msupu, anaitwa Esther Musila. Tuko hapa kwa Reke Ciume Na Ene. Eh? Nimeipata? Reke Ciume Na Ene, wewe Guardian Angel Music Doctor Sadat. Subscribe hapo, finya hapo kabela hapo, ndio zikiletwa show zingine noma noma kama hii yetu, of course utaweza ku get notificated, alafu uingie hapo iwatch, au sio?
Oh yes, karibu sana mtazamaji. Of course, ukiniona hapa na ukisikia nimeswitch lugha, unajua hii ni the East African edition of Reke Ciume Na Ene. Of course, unaweza tu catch pale PPP TV and ukitu hata huko njoo upande wa YouTube. The channel is right here, Reke Ciume Na Ene. Hapa kule kila siku nakwambia, oh, social media is taking over, lakini hatu downplay the traditional media sababu saa hizi right now you are seated at home watching us through PPP TV. Hiyo ndo tunaita traditional media. Of course iko kila pahali, but social media pia imetuletea mastar wengi, and this time on the East African edition tuna concentrate sana na TikTok. Yes, maana tunasikia watu wanakuwa millionaires upande wa TikTok, so we are here to find out hawa mamillionaires ni kina nani jameni. And of course, starting this season tuko na your favorite, sijui niseme couple, your favorite couple. Most of you guys wamewish hawa watu wangekuwa couple, wengine wamewish hawa watu wangekuwa single kivyao ndo muwanyakue muwateke. And we are here to find out hawa watu, je, are they coupling? Msimu wa baridi wanapelekana aje ama wako single? Of course you'll find out here on Reke Ciume Na Ene East African Edition. Nikiingia upande wa Google, allow me to do this, acha tufanye tofauti. Nikiingia upande wa Google just to find out some of the questions you guys have been asking about these guys, ni kama hivi. So I'll just search, yes, dash and dash kiss. That's the first search inaonyesha hapa. Dash and dash relationship, Dash and dash biography, dash and dash real names, dash and dash age, dash boyfriend, dash girlfriend, dash dating, dash and dash tribe. Hizo zote mmekuwa mkiuliza Google. Now don't ask Google. Trust Reke Ciume Na Ene, because right about now, from the horse's mouth, straight from the Alpha House. Wako hapa. Wako hapa. Emoji za moto moto as usual, as you help me introduce Klaus and Nasieku wewe. Hello.
That's a lot.
Hi.
Good to see you.
Semaje?
Inaitwa energy.
Hey,
Energy.
Energy.
Eh?
nimeti. That's a real one.
Tunawasha moto hata before tupike. Good to see you guys.
Hey, good to see you too, man.
How are you?
Wacha niseme hivi, wacha niambie hawa washikadau hivi, ya? Allow me to say, okay, wacha niombe hapa kwanza before hata tujue rada ni gani. Allow me to say this, that guys, whatever you've been seeing on social media, pale TikTok, pale YouTube, pale wapi, is what we are getting right here.
Yeah.
Yes.
Drop dead gorgeous. Wow.
Thank you. Are you stop?
Salimieni watu kwanza, salimieni watu kwanza. Yeah.
Hey.
Uh-huh.
Ladies first.
Hi. Hi guys. My name is Nasieku, Alberta Nasieku, and I'm a dancer, content creator, and yeah,
Okay. Hizo zote.
Student.
student.
Students, ehe.
Ooh, nasoma lakini niko
Okay.
Yeah.
karibu kumaliza.
Ah.
Yes, and I'm glad to be here.
Karibu sana, Alberta.
Thank you. Yeah.
Alberta. Yeah, hey guys. Just call me Klaus. Majina ya ID ni Jeremiah.
Ehe.
I'm a student, dancer, dance influencer. We are brand influencers pia.
True.
Yeah, and yangu inaishianga hapo.
Ishi hapo. Ah, hizo zingine zitajileta, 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 but the most important question is, nyi wase ucheki Triple P ama mnaisikianga tu?
Yangu inaishia hapo. Yeah.
Mimi nimewatch kutoka kitambo.
Okay.
Personally.
Klaus.
Nilikuwa na watch mix za PPP zilikuwa kali.
Mix za ma DJ. Ah, ni noma.
Hizo hiyo naweza sema nimeishi at least niko sure.
Hapo sawa, hapo sawa. And of course mkifika jikoni si story tu na kuwajua. Lazima tushibe. Yes, that's why inaitwa jikoni. And maswali za moto moto na pia kuna vitu lazima zipitie kwa moto. So what are you guys
That's smart.
Oh Lord.
preparing today?
I hope it's okay hivyo.
Itatokea vile una imagine.
Rice, white rice. Nasikia wanasema white
White
Okay, white rice.
rice. White rice with a side
rice, white rice.
Okay.
of
Beef.
Beef.
red meat, red beef meat with beef stew.
Okay.
So Nasieku ndio anapika mchele as if it requires a lot. Lord.
Okay. So you are doing the heavy lifting ya beef.
I will attempt.
Yes.
Acha nijitetee kabla niunde kitu hapo haijaunda.
Mara ya mwisho ulikuwa jikoni ni lini?
Ni lini? Eh?
Yes.
Oh.
Yes, when?
Has to be, wow, by then more than 5 months, ama 3.
Sikia.
More than 5.
More than 5 months. Has to be more than 5, but najua kupika.
Utajaribu, utajaribu.
So mtasikia reviews pale, ule jamaa wetu anaitangwa aje?
You got this.
Uh-huh.
Dan
Da roaming chef.
Roaming Chef anaitangwa aje jina yake?
Oh.
Ombachi, ah, yes.
I'm coming for you.
Yes. Umemupatia notice. Na si yako ulipika last lini?
Me cook.
Hiyo upika with you.
Every day.
Yeah, but not every day, but I cook.
Okay.
Like ni kitu nafanyanga often. But si kila siku.
Your favorite meal labda?
This literally.
Okay.
Walai, that is them.
Ah.
Rice and beef.
Okay. Unajua sasa mmeacha watu na maswali pale, wanajiuliza hawa watu wanapikiananga.
Shit. Oh Lord.
Hawa watu don't answer that. Tu, bado ni mapema, bado ni mapema.
Run.
Kama kawaida, hapa hivi kuna aprons, hatutaki
Man.
Uh-huh.
mchafue luku, maana luku nayo mmepiga. Yes, just pick one, pick any. And of course tutaanza hivi. Keep it Triple P TV, keep it Reke Ciume na Ene pale upande wa YouTube we've got Klaus and Nasieku. Gani ndo inaendanga kwanza?
Any that
Any.
But then ni yeah.
Any, hazina mpangilio.
It's any. Hazina, yeah.
Ah, so mpishi wa nyama aendelee, mpishi wa rice.
Si tunapiga story.
Tupige story kwanza. Ah, wacha tupige story.
Unajua nyama inatakingi time.
Kwanza hebu ngoja. Kwanza nimesikia tumeitwa millionaires mahali.
Millionaires, millionaires.
It's like I have an account I don't know.
Oh, wacha nikwambie kwanza.
It's like
Tuko na pesa hatujui mahali.
Millionaires wa TikTok.
Hey Lord.
Sawa basi. In fact basi tuanze hivi.
Inshallah.
Mungu nibariki.
Now that ume leta the millions.
Uh-huh.
TikTok inalipa, tunasikia.
Songa hivi ni mimi nianze.
Uh-huh. Yes.
Nasieku, TikTok inalipa.
Uh-huh. Yeah, it does. Okay, but how it does, it's not directly, but through gives a platform for people to get
Okay. Okay.
opportunities, income opportunities.
Opportunities. Ah, some good money.
No.
Ile pesa kidogo sana ushaipokea in a month. Kidogo na umezoea kuulizwa mingi.
Naswa.
Sasa nakuuliza ile kidogo sana.
Na usidanganye.
Wewe ile kidogo YouTube imekupea ni ngapi?
From the horse's mouth. You are the guest here.
From I know you are the host.
Ni wewe.
You know, you should make me comfortable.
I'm the host. Asante. I'm the host.
You are the host.
I'm the host. You are the guest.
You should make me comfortable.
Wewe, hebu motivate watu huko nje.
Yeah, motivate.
Waambie ukweli.
Motivate my youth man pale.
Kuna mtu atafikiria si enough. Nah, give a rough estimate though.
Okay, I think with time nili, as my brand grew, pia on my other side, your money wise or opportunity wise pia ili grow.
Okay.
So vile nilikuwa last year siwezi sema ndio niko this year.
Ndoko this year. Okay.
So tuseme hiyo hata 10K labda at least
I'm waiting for this.
Ni kidogo.
10K. No.
30, 30, 50 in a month.
In a month.
Kidogo.
Hiyo ni kidogo.
100, 100 labda 500,
I like ni wewe uulize hiyo swali.
Inshallah, inshallah.
500.
I like ni wewe uulize honestly.
Hataki kutuambia.
Let's play there. Katikati.
Katikati ya 500 na 100.
Ndio nashangaa, miata ulilipwa gani?
Wow. So that only means you do not depend on your parents anymore.
I know.
Sababu upkeep unajiweza.
At least, okay, for me actually, that was one of the main reason I wanted to like, ilinisaidia ni encourage mama yangu ani support, because I do also want to get to a point whereby kuna vitu nataka and I still want to ask her for some.
Okay. Akusupport. Ah.
So I was trying to tell her that let me do my thing where I can get my thing also, and also isikuwe ni kana kustrain on one end.
Oh, okay.
You know, there's some things as you grow you'd want and maybe your parent won't be fully there.
Okay.
So that was a motivating factor.
Hebu ngojeni. Hebu kuja uwashe gasi. Usilipue nyumba huku hivi bwana.
Klaus atatuchoma huko. Acha tu tumpange hapa.
Unaona, live stream ended.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
It's life ended.
So inamaanisha, wacha sasa nikurudishe. The reason hata tumeanza hivyo, mtu akiwaangalia anaonanga cool kids. Cool kids to the core.
Makosa ni yake. Makosa ni yake, Lord.
Atakwambia nyinyi si ma cool kid.
Wow.
Hey, if you would have seen us a year ago.
It has to be the opposite. It has to be, I swear. It has to be the opposite.
So pesa mafuta.
Hii ni pesa kidogo yenye tumepata honestly.
Pesa mafuta. Okay.
Because wow.
Spice.
Yeah. So
Some spice.
Cool kids.
cool kids kweli.
Wallahi.
Okay, take us back. Tuanze na Klaus. Born and raised wapi?
Born in Thika.
Okay.
Yeah, I was born in Thika, nimeraiziwa mahali panaitwa Gatanga.
Ah, Thika Thika. Okay. Gatanga CCM, Gatanga wapi?
Before Gatanga mahali panaitangwa kijiji kinaitwa Roitira.
Before. Okay.
Na nikaraisiwa huko up until I was 5. When I was 6, I was moved to Nairobi to study.
Okay.
So originally nikikuja Nairobi mimi ni mshamba. Originally mimi si wa huku. So I
Shamba boy.
Wewe ni kukam, wewe umekuja.
swear, first day, let me tell you something funny. First day I landed in Nairobi, tulikuwa na auntie yangu, guardian yangu. So where we were living, there was a building next and a chemist.
Okay.
I swear, the first thing I said, when tulifika kwa barabara, I was like, chemist ni nini?
Chemis.
And I'm not even joking. Mimi sikuwa nishaisikia kitu kama hiyo. Hadi si joke. Hiyo ni like the only the few
Chemi, chemi chemi ya
Bro,
chemist.
ukweli.
Chemis.
Nilimuuliza direct chemist ni nini, akaniambia we. Akasema wa? Si ni hata chemist. Sasa mimi niko hapo already nishaanza kushangaa, mbona si H? Mbona inasoma K na nini?
Mbona inatokea?
Already nilikuwa nje. But luckily, let me say luckily, shule nilipelekwa huko ilikuwa South C.
Okay.
I studied in Bellevue.
Ah.
So it's not cool kids, but it had kids who you get bontao, watu at least you get watu wenye watakuchanua yani, na unajua mkuu wa watoto hakuna mtu judgmental.
Okay. Okay.
That's the good thing about being kids.
True, true.
So
Pole pole tu. So by the time hadi nashikanisha vitu, hakuna mtu anaweza kumbuka by the way huyu mtu alikuwa mshamba ama hakuwa anajua. Hakuna sijaichongolewa na anything like that.
Okay.
So by the time I was in class 8, I had pretty much koto.
Umeshika rada.
Umesikia kizungu yote, ushaisikia, you get hizo slang zote. High school nikarushwa Murang'a, nikarudishwa.
Tena.
Nikaenda Murang'a High.
Ah.
Yeah. Good school.
Sure.
Tough, but very good school.
Lazima kwanza ulikuwa chopi cause Mo High was huko ni noma, ni noma, it's a national school now.
Ah, yeah, kuingia huko ilikuwanga tough.
Yes.
Sorry.
National school.
Sorry. I apologize.
Okay.
Yeah.
Hebu turudi nyuma tu umekaa mtao straight kutoka Gishagi, watu wa CCM Gataga huko ndani, yes. Hata ujui jina chemist ni chemist. Okay. But making new friends itakuwa challenge sababu labda hamuelewani Kiswahili yako, Kizungu labda.
Yeah, that was tough. Okay. I knew how to speak. Hiyo ilikuwa benefit yangu moja, ku catch up kwa kuongea.
Okay.
Ilikuwa something very easy for me. So what I remember was for the first few months ilikuwa very tough. Juu place nilikuwa nimeraiziwa, tulikuwa huku ushago, nilikuwa the earlier years of school. Tulikuwa mimi na brother yangu tuko shule moja, makuzo wangu wako shule next. Unaelewa? So tulikuwa kakokun ka like just five people wenye tuliishi na tulikuwa na rafiki mwingine mmoja mwenye alikuwa bado neighbor.
Okay.
So unaona, tulikuwa kakokun for like six people always, always for like 3 years. No, when ni mtoto, so ndio una akili yako ina read on ndio uko nao forever. So kumove bana, haujui hadi mtu. The only luck I had, my guardian, my aunt was a teacher there.
Okay.
So that is the only familiar face I knew. So kwenda huko sijui mtu, mimi nashtuka. Kufika vile tu nimeenda hapo kuapply class 1, nikaambiwa age yangu si ya class 1, nafaa kurudi pre-unit na nimetoka pre-unit. So already nikishaanza kushtuka, mbona narudishwa? Sielewi because I was asking mbona narudishwa, mimi naelezwa stuff ya age and I'm like, hiyo di make sense, mbona mtu anarudishwa juu ya age na mimi nishasoma hiyo class. Kwenda class we were like, I don't know, 15. Hatuko watu wengi, siwezi kumbuka the exact number. Unaona tu watu wapya. Na ujue akili yako isha register ni watu wa Nairobi. So hauwezi choma. And I'm always told by my family, my cousins, I was brought to Nairobi because I was so jumpy in Ushago. Walikuwa wanataka nitulie, walikuwa na huyu hafai kubaki huku, atakuwa jambazi, apelekwe Nairobi asome.
Ah, kona huyu atapotea huyu. Okay.
So I knew I had to lay low, especially because of pia my aunt, yani mwalimu, huwezi taka kuharibu mambo na yeye ndio una namrepresent sasa kwa wanafunzi.
True. Kweli.
So I was really quiet. I don't remember by the made many friends in pre-unit. I don't remember ati kuna mtu anasema alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa na ka crush.
Ah!
Oh.
Anajijua. Funny thing, hata mama anajijua. It's not so funny. I would like to link up with her.
In pre-unit.
I don't even know what I was thinking, man.
Okay.
But I remember yeye peke yake nishajaribu kuongelesha. Unajua hizo memories pia ni vague. But na kenye nakumbuka ni during break time I had a few hard times whereby unashtuka, unapata tu unashtuka tu huku watu wanalalanga sijui 1 to 2 mko na sleeping break, sijui some very weird things, and I was like, wow.
Ma culture shock. Huku ni wapi?
And then uko like una miss home, una miss marafiki. Brother yangu tulikuja na yeye kusoma, he was 4 years ahead of me, so hamwezi onana, yeye kwa a whole different phase in the school.
Ni kweli. True.
So unashinda tu ukishtuka. I don't know, it took some time, but nakumbuka from around class 2 I have now good memories of school. So by that time nilikuwa nisha adjust kila kitu. I caught on English so fast.
Okay.
Haungewahi sema ati mimi ni wa
Chemist.
Chemist sasa.
yeah. That is the one thing haungewahi assume kunihusu. I was so good in English and speaking it.
Okay. Ah.
So ikagrow. So by the time hadi unafika class 2, class 3, hadi hakuna mtu anajua background story yako, hakuna mtu anajua by the way huyu msee ametoka wapi, because I never spoke of it. And also nilikuwa the first few years nilikuwa na lelo juu pia ya guardian ya auntie yangu. So unapata by the time nafika class 2, so kila mtu ana assume by the way pia huyu uko tu area.
Ni mmoja wetu tu.
Ni very few people by the way walikuwa wanajua story yangu ati nimetoka wapi, whatever happened ndio nikuje, vitu kama hizo. Hizo ni vitu watu wamekuja kujua way later.
Way later, okay.
Tukigrow up. Yeah, that was pretty much it.
Okay.
Una relate? Una relate na anything?
Yeah, mi na relate hiyo part ya kutoka.
Yeah. From Shags to Nairobi.
Mashambani.
Pia umezaliwa wapi?
Yeah, that's what I was born in Doldol, Nanyuki.
Same case. Okay.
Yeah, and then before mimi sasa nifike class 1 yake. I've gone through different schools because of transferring, because my mom had job yenye inafanya to transfer transfer.
Ah, okay.
And sasa nikaingia boarding katika darasa la tatu.
Class 1.
Okay, class 3.
Yeah.
That's early boarding.
Ulimanejaje? Because boarding una have kujioshea manguo, una have kufanya all that.
Well, I was lucky by the way because my sister also was in boarding. My big sister was also in school. So alikuwa mbele yangu. So tuseme yeye ndo alikuwa ananichunga chunga once in a while as I learned responsibilities.
Okay. Hukusikia kama umetupwa, unashangaa, ai, class 3 hawa wamenitupa hawa.
Walai, boarding. Niko nafukuzwa.
Sasa mi nilikuwa na hiyo excitement ya kuingia boarding nikianza I was like, "Kai, naenda kuingia peke yangu, nikae nilale kwa dorm peke yangu."
Boarding, eh. Okay.
But then I think unaona before adjusting kuna ile period umemiss home, umemiss mzazi. So kuna time nilikuwa nalia. I used to cry.
Walai.
I used to cry and naambia sistangu, "Wow,
Hey.
Mi nitarudi home.
mi nataka kwenda home." Then anani encourage tu. Juu there was nothing that could be done, and then mahali nilikuwa nimepelekwa shule was far from home.
Hey.
So huwezi chomoka ati ukimbie.
So hata siwezi enda mahali.
Okay. Childhood memories, wewe ulikuwa na mbogi ya mtu tano ushatuambia.
Washaniacha niko peke yangu.
Washakuacha.
Nikapata I had one friend, I had a friend since class 1. Nakumbuka tulianza kumabeshte class 1 ama class 2. Elvis Bisonga. Yeah. Huo naweza sema niko na vivid memories na yeye, but pia alihama akaniacha.
Okay.
But tukapatana naye high school. Such a very funny story. Hatukuonana tena high school kuingia tu hivi, he was there in the same
You're still
Okay.
class as me. Tukaenda naye mpaka form 4.
Reconnect.
Ikakuwa a good experience again.
Life ya Ocha na life ya Nai. Though Ocha hujaenjoy sana cause at least umekuja ukiwa mtoi, but uko na memories za labda games mlikuwa mnacheza, dufu mpara ro ama hizo umekuja kufanya hapa bano.
Imagine hatujaifanya Dufumpararo Shags, but zai si bano ilikuwa inaitwa aje?
bado
Walikuwa Aisha could call them right now and ask them. Ilikuwa okay, majuu wanaitanga it.
demonstrate. Aya, yeah.
Tapo. Hii inasema tapo, unashika mtu chaku.
Tapo tapo, chaku chaku.
Sasa there is a Kikuyu word for it.
Unakimbia.
Nasahau.
Inaitangwa aje?
Hey, walai, nimesahau jina wali.
Comment section changamkeni wenye mna watch from YouTube, tafadhali changamka.
Chako chako.
Na tumeishi kusema hiyo jina tukipiga hizi stories naona nimesahau jina. So my grandma had a shed ya nguruwe zenye zilitolewangwa.
Okay.
So ilikuwa empty. So kuna hizo ma spaces manini. So nilikuwa tunacheza hiyo game like every Christmas, every year too. As long as tuko more than three people, lazima hiyo game ingechezwa.
Lazima. Okay.
I remember playing cha baba cha mama once.
Wewe ulikuwa, hey,
Nakwambia huyo amecheza.
And then sasa
wewe umecheza.
and then apart from that, sasa nasikianga tu zile stories za ukuwa mtoto wewe. Vile ulikuwa msumbufu.
Ulikuwa msumbufu.
Wewe ulifanyanga sijui some things you just hear and then you're like,
Ni mimi.
Aje.
mbona niekelea?
Kama nini, kama nini?
Wa zingine hata sijui. Niko na attempted murder ama ah, no, but they say nishaisikia ati my cousins ndio hunipa hizi stories, ati I was bad.
Hautachoma.
Washaipewa gift ya Christmas ya sandals na my mom. Mimi nikazichukua nikazitupa choo. Ati I was jealous. I don't know mbona hadi nilizitupa wale ati juu niliulizanga mbona sandals nilizitupa ati juu wao ndio walibaiwa. Sasa mimi nikazichukua nikazitupa choo. Nishaifungia mama yangu sijui kwa choo ama wapi. Nishaienda hii I think nakumbukanga ati nilienda kwa neighbor kwa fence, nikapita hapo chini ya fence kulikuwa na space ya mbwa. Sasa mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa mdogo, I was skinny. So ati nikapita hapo ndani nikienda kwa neighbor, walikuwa wanapika ugali ya watu wanajenga hapo kando hiyo building yao. Nikamwaga ugali yao watu wana construction, nikatoroka nikarudi kwetu. Hiyo story I partially remember doing something like that.
No, neighbor.
But I was like, siwezi kuwa nimefanya kitu kama hiyo. As in, unaenda tu kwa wenyewe, unamwaga chakula yao na unarudi.
Alafu unarudi.
And then baadaye jioni wakasikia duru kwa neighbor, unajua vile wao hupenda kuchachisha kwanza ushago. Duru ati chakula yao imemwagwa. Ndio sasa nikajisema. Shosho yangu, but my grandma was quite a sikumbukanga akiwahi nipiga.
Wow.
She was quite understanding.
Okay.
Wallahi. And then the last one, nishakumbuka.
Masiku anaisha.
Hey. Is that the story? Yeah, the food thing.
Yaani wewe umekaa tu. Uko tuende kwa neighbor.
I saw. By the way,
Wacha nikamwage food ya hawa.
Wacha nimwage.
sijui kenye ili-inspire hiyo kitu by the way. Hadi mimi nikipewa hiyo story naulizanga mbona nifanye kitu kama hicho. And then we had a house help.
Eh.
And I used to love her so much. Memories zangu zote by the way ni za nikimpenda.
Yeah.
Mimi nisisikia ati nishamrushia kisu. Ati niliona kwa movie ile unapitisha mtu hapa ati na hata. Mimi I'm like,
American Got Talent.
Ah, eh.
why on earth would I do that? Walai, by the way, mimi waliniambianga by the way ndio uletwe Nairobi wewe.
Ulikuwa mbaya.
Ni juu walionanga hauwezi baki.
Ulikuwa umesumbua.
Ulikuwa umesumbua. Ulikuwa umesumbua.
Hakuna option ya wewe kubaki by the way.
Eh, ah.
Okay, na si yako umecheka yako yote. So I'm left wondering, any memories?
Eh. Eh, zangu si kaza huyu.
Si hizo. Basi tuambie, ukirudishwa utotoni, that age hiyo ya sijui miaka ngapi hizo, nini ndo unaweza kimbia kama umeenda kufanya? The first thing umedropiwa pap.
Eh. Eh, sijui. Naweza taka nini?
Huwezi kuwa ulikuwa na a boring childhood.
Zizi nilikuwa na a very fun. Nilikuwa, oh, hiyo nikipata hata sahii nikiwa mkubwa naenda. Naweza taka kurudi kwa hii merry-go-round ya hii.
Yeah.
Ooh, yeah.
Sasa tulikuwa napenda hizo vitu.
Aha.
Hiyo ya hii, alafu yenye inaenda mbio si kidogo.
Sail speed.
Mbio ya hiyo na sasa hii ingine.
Okay. Ah.
Hiyo.
This zilikuwa fun.
Okay.
Ah, nilikuwa napelekwa show juu ya hiyo.
Ah, ndio hicho kumbe.
Christmas memories, sababu tunaelekea Krisi.
Aha. Aha.
Nataka kujua some of the memories. Watu wengi sana wa generation hiyo ingine, si hii yenu, wanakumbukanga chapo chapo na nyama choma na nini.
Hey, mi ni one of them.
Chapo.
Oh, pia wewe.
We.
Zika kuna my mom loves cooking. So hadi hata kama maybe hatutaenda like mahali, si huenda church every Christmas we go for mass, then tukitoka mass tunarudi home.
Aha. Okay.
So my mom cooks, anapika pilau, anapika chapo, anapika stew, anasema mkule, mshibe.
Okay. Okay. Ah, so Krisi ni kushiba.
So, mi najuanga tu one thing hakutaikosa.
Ni food.
There's food, plenty food.
Okay. Umefanya fiti, umemention church and nabaki nikijiuliza, church unaenda tu time ya Krisi ama you've been brought up na background ya kanisa?
In a my Christian, yeah, my mom is a believer, like we all believers.
Okay.
So nimelelewa kwa church, naendanga church. Okay, besides maybe nikiwa shule kama sitapata chance, but once in a while hata nikiwa shule naweza enda church bado.
Okay.
I'm a Catholic.
Ah, okay.
So
Hii ndio sharp.
Hiyo ndo sharp. Hiyo ndo the sharpest. But you can experiment.
Hebu let me try the small one.
Na usiturushie tafadhali.
tafadhali,
Mimi nataka tu
Tafadhali.
sisi si house help.
Sisi
mtu aniambie tu nyama kaa ni soft.
Please usiwatch movie tena.
Niwe watu huko.
And tukiwa hapo kwa church, wasee wengi sana huokoka wakifanya exams.
Okay, yeah.
Lazima kuna mmoja wenu aliokoka.
KCSE.
Lazima.
Mimi hadi si KCSE.
Lazima.
Ilikuanga hii kitu before KCSE ilikuwa inaitwaje?
Mock.
Yeah, they removed it.
Aha.
Eh.
Tukiwa mwaka wetu, but sisi tuliendeleanga na fulani tulikuwa tunafanya ya Central Kenyan schools ilikuwa inaitwa Sekianas, yeah, I remember that.
Si tulifanya.
So nakumbuka around your period mi sijui, high school sikuokoka mara mingi, niliokoka mara kaa tatu na zote I think ni form 4. Ah, moja ni form 3, mbili form 4. Well, I remember it was before hizo exams, like a month before. Nilikuwa nimetima cuts. Nikaanza kujiambia ama ni vile ama ni mambo na wokovu. Ni wokovu tu yani nimebakia. Wallahi I do remember roho hiyo siku ilikuwa imeniingia. Nikajiambia tu acha tu niende. I remember it was on June something because I remember the date. It has to be June or July. It has to be that period.
Wase wengi si Kenya ameokoka.
Wallahi. Ati sasa akili yangu, unajua huwezi danganya akili yako, unajua kenye unafikiria.
Utakumbuka mpaka time.
Ati on June of I decided to give my life to Christ.
Hadi nimesahau. Ah, za hizo nakumbuka tu zilikuwa zile ni ile influence ya high school tu yenyewe.
But what pushed you? Nini ndo ili okoka wewe?
Ah, sasa siku nimeokoka. Oh Lord, mimi niliokoka ni kitambo sana since I was a kid.
Okay.
Hey, my Christian background, it's heavy.
Okay.
It's a very strong one. Hiyo mimi nakwanga sure hapo niko sawa. But now in high school, kuna tu hiyo, mimi siwezi kudanganya. In high school it has to be peer pressure.
Kulikuwa na peer pressure fulani.
It has to be peer pressure walai. Juu
Kwanza ya hizi ma intonga challenge, weekend challenge.
See you bas, we can challenge nini?
walikuwa zitaje we can challenge them for the CA rally.
Rally.
Ah.
CA rally. So it had to be influenced. Juu high school mmependa pressure ya ule anaombanga sana, ule haombangi.
Aha.
Watu wanafanya ukaini kama wewe huombangi sana. Yet before that I had never had a problem with my ati kuokoka yangu, you get? Since primary school yangu yote nimekuwa a very church yenye watu ni waombi bana.
Okay.
Watu wakiamua ni kucompete utaachwa huko chini bana.
Niko.
Na sijai kuwa na shida nayo because that is how I was brought up.
Aha.
High school ilikuwa peer pressure because in form 4 I remember niliokoka mara mbili and before that nishaokoka once. But pia hizo vitu unakaa hadi unajiuliza yenyewe hadi nikokoka ya ukweli. Juu hadi vile nasema.
Cause nilikuwa niulize uliokoka ukiwa mtoi, ulijua kuokoka ni nini?
Ulijua
But when we were kids it was a very natural thing and mi nilikuwa nishaelezewa.
Aha.
But in terms of Christianity and everything, nilikuwa nishaelezewa the pros and cons and everything and how it works. Since I was a kid I was okay in my Christian side.
Okay.
So high school unaona ama niokoke tena ndio nipite hiyo exam. And then huwezi danganya akili. So ati idea yangu ilikuwa niokoke saa hii. Ndio watu wakiokoka time ya KCSE, isikie ni kama nimeokoka juu ya KCSE.
Umeshaokoka kitu.
So nitakuwa nishaokoka huko juu. It was such a dumb idea. Walai, but hiyo niko sure ilikuwa tu peer pressure high school.
Hey,
Okay. Wewe haukuwahi.
Walai, you never.
Not even one time.
Hiyo pressure ya nini?
Haikuwahi kuingia.
But like I used to pray, but hiyo sikuwahi kuwa na ile thought ya acha niende hii labda itanisaidia hii ndio hii ifanyike juu every, okay, si tulikuwanga na mass shule, so nilikuwa naenda zote.
Ndo nipite exam. Okay. Okay. One question watoto huulizwa. When you grow up.
What do you want to be?
Exactly.
Haya, acha nikwambie.
Wewe ulikuwa unajibu nini?
Mimi sasa ni kama nilikuwa na options, unafikiria hii isipo work kuna hii.
Wow.
Kuna hii.
Acha nikwambie mimi bedhe sijui. Mi hata watu wanajua nafikirianga doctor nini, mi sijui bedhe ilitoka wapi.
Ah, you wanted to
Me, I wanted to be a teacher.
Aha, mwalimu wa math.
baby, that's so rare. That's so rare.
But like I swear hadi mama alikuwa anasema, me I want to be a teacher. I think ni juu nikiwa shule nikiwa mdogo sasa class kwa napenda walimu wangu.
Okay. Ah.
So like hiyo tu interactive.
You wanted to be a teacher.
So niko like mi hata mimi nataka kuambia, najua nafunza watu naambia, you know this and this, this and this.
Okay.
Have you understood?
Actually ni kitu fiti cause imagine mwalimu ukiwa mtoi unaonanga ni kama mwalimu anajua kila kitu.
Na explainia mtu.
Kila kitu. That's true, that's true.
Yeah.
So I get ukisema that you wanted to be a teacher, najua probably ni hiyo.
I think kuna ule mmoja nilipata alinitreat vizuri.
Pia inaweza kuwa vitu kaa hizo.
I think juu kuna mmoja nilikuwa napenda. Nilikuwa nataka Teacher Mary.
Noma. Noma.
People never forget.
Like alikuwa tu literally we loved her like ka a class juu alikuwa so warm.
Welcoming.
Besides of course kuwa na hiyo discipline yenye anatuwekea, bado kuna hiyo warmness.
Okay.
Like bado hivyo tu. So I think ikafika point, I think sijui saka ni high school ilinibadilisha.
Tachomeka Klaus.
Nikasema haya haya.
Nimekwambia.
Sita amkia nafikangu huko baby.
We sasa nikafika high school, sijui kama ni sijui nikachange.
Hey. Mtolee maji hapa.
Nikachange. Nikachange.
Ehe.
Nikafikiria,
Wacha nikue.
daktari kweli, acha nitafikiria. But I think pia mimi ni mtu, I look up to my sister. So pia nikiwa mdogo ni ile zile za sister yangu amesema anataka kuwa hii, hata mi labda naweza kuwa.
Okay. Nikue hii. Okay.
So but mimi sikuwa naona, mimi nilikuwa nasema lakini kujichocha, acha tu ni believe ni mkopi, mtu akiniuliza anasema kenye sister yangu amesema.
Atakuwa.
Hadi mimi. Hadi mimi.
Niseme tu juu si mtu ameniuliza, hata niuliza more about it.
Okay.
Hey.
Alafu ikafika place ukaona pia
Hiyo daktari.
hiyo daktari pia haiwezi.
Mimi I think by the time form 4 ilikuwa inafika mimi ni patient.
Udaktari.
Mimi si doctor.
Sasa nibaki tu kuwa mgonjwa.
Juu haya acha nikuwe Mgonjwa.
Okay.
Ushakubali.
Eh.
I think ni kujijua, it's growth. Ni una growth
Ile tu una develop
Kujijua, yeah.
ukiangalia that ai, hii hapana, now interest yangu sana iko hapa.
ke.
But Klaus, wewe ulitaka kuwa nini?
Yeah, bro. Architect.
Okay.
Class 2.
Na imeishi kuwa hivyo.
Why inspiration imetoka wapi?
Hey.
Movie.
Aha.
Ilikuwa soap opera ingine hapo imeenda shule. Hadi ilikuwa kaa soap.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa kitu kama The Two Brothers. Ilikuwa ya NTV.
Eh?
Okay.
So like one guy alikuwa wa jeshi and then
Oh.
Ah.
alipoteanga kwa island fulani, aliachwa.
Na nini?
I forgotten the name, but because ilikuwa inaitwa hivyo.
Bridges of Love. Whereby see the two brothers and then moja alipoteanga after, because this other one, he thought he lost his other brother, but ukikuja kugrow hizo
And then so mmoja mwenye hakupoteanga
akapata akamwanga kuwa architect in memory of his brother.
exactly aligrow akiwa architect.
So hiyo ikakuinspire mbaya sana.
So okay, in that film walioneshanga by the way Kenya architects hufanya.
Ah.
So mimi nilikuwa naona hizo ma design zake and then I'm like, msee anaweza jenga kitu kama hii. And then so growing up, when you start understanding things more, unafanya to research. So nilikuwa naona ma architectural buildings. Unajua ukiangalia place kama, what's the name of this country? Hii inakuwa na ma buildings kali sana. Umewatch movie hii comedy ya Chinese inaitwa?
Comedy.
Kunakuwa na comedy ya American Asians.
Comedian. Okay, that one.
Crazy Rich Asians, where they've acted the film.
Ay, oh.
It's not in China, but no, itakuja tu. It's a country with really amazing buildings.
Okay.
You get? So architecture yao inakuwa imeenda shule. So ukigoogle hiyo stuff, I was like, watu wanaundanga vitu kama hizi. So passion ilienda get better and better and better and better and better. Dead ass. Sikuwahi change
Okay.
So
your thought.
So all through.
umeishi kutaka kuwa architect
All through akili yangu ilikuwa inaniambia, bedhe, once na utapata hii passion nyingine utafikiria bedhe pia iko sina kako kali, and then utarudi tu kwa architecture.
Unarudi pale.
So hadi nikipitia high school, I wasn't that good in physics, I wasn't that good in math, but nikachagua physics. Just in case ingiana huko mbele, architecture itaingiana.
At least course yako utakuwa nayo.
Tukaenda nikamaliza form 4, nikapata grades fiti but not enough kufanya pure architecture. So nikaingia School of Architecture,
Okay.
but under urban planning.
nikafanya urban planning.
Ah.
So urban planning inakuwa planning before hizo designs zifanywe. So one way or another unaweza affect kitu kama hiyo.
True. Uko. So tuseme uliingia tu kwa nini yako.
But sasa hapo katikati saa passions.
Ika switch.
So okay, so hiyo ni kitu ilikuwa ya akili. Sasa nikapata kitu ya roho. Walai, of course, side to side with that passion, mimi nimeishi kupenda kudance.
Okay.
Sasa tangu sasa nilikuwa mtoto, as long as I can remember as a kid. Juu nakumbuka makuzo wangu akinisyche ushago nilikuwa miaka 7 hapo, miaka 6. Hey, Chris Brown wetu.
Kienda kumwaga ugali kwa nyumba.
Hey, sasa tunafanya tu hivi.
Kwenye.
Unafanya tu hivi. Hey, wanasema msee ako na potential. Like, you get? But ilikujika kwa a serious thing by the way, whereby na watch movies za dance, na watch videos za dance. Ikakuwa a whole life kwa akili yangu.
Okay.
So ikafika mahali where now in uni unaexposiwa tu to a whole new world whereby hiyo dance yako inaweza fanya so much. Because in TikTok was there in high school, but we never knew any way that you can get money.
Haikuwa that.
I said tulikuwa tunajua kenye watu wako majuu wanajua, you get. So tulikuwa tunajua kina Musical.ly, but unajua tu ni apps za kupost ndio watu tu wajulikane, but nothing much can come from it.
Wajibambe tu. True.
So unaketi hivi unapata after form 4 sikuwahi kuwa na TikTok. Nilishikwa TikTok by the age of COVID. God works in mysterious ways.
Corona.
Juu si COVID sasa ningekuwa na hiyo app.
Aungekuwa nini? True.
So nika download, nikapenda some few people. I used to follow like not more than even 30 people. So but dance ilikuwa hapo majorly, and then sa ukaingia high school kutana na kina Kolo akatuelezea kila kitu.
Aha.
And then I'm like, no, wallahi.
Wala.
Shit. Okay. Sasa hizo nilikuwa nishaanza kudance university, ile ile serious. So unaona ukiimprove pole pole. And then ikafika tu mahali and then it just blew up, and then sasa nika make a decision ya kufuata roho mimi.
Okay.
Yeah.
And that's why we are here.
That's why we're here.
Sisi ndo hao. Wewe iliendaje ukajipata sasa udaktari wacha, au uliacha mwalimu wacha, udaktari wacha, ukamaliza nini,
Huwa ametaka kuwa kila kitu.
Eh.
ukaona wacha tupige densi.
Acha we sa nikiwa form 4, unaona ile before ukiingia uni unajiuliza utaingia unataka kufanya nini?
Acha sasa nikuwe dancer tu.
Nami after kutoka kwa udaktari na umwalimu, my mind was like, ai, nataka mimi.
Nikasema hapa labda nitafute biashara.
Biashara.
So nikafikiria business course. Nikasema I think I can do well. Juu nilikuwa napenda business. I did business in high school and I think it was among my favorite subjects.
It's a good subject, yeah.
So nikasema, ah, acha nitafute naweza fanya nini. So si sijui nilichagua nini, but I had a list of nikichoose courses, kulikuwa na kadhaa za business and also some for psychology.
Okay.
I'm doing currently pursuing psychology.
Ah.
So now psychology was influenced by, or rather by
Hii guess umewasha juu.
Nahitajika hapo. Ehe.
Ume?
finya hapo,
Twist and yes, hiyo.
Hii ya juu.
twist.
Twist.
Ah, ndo hiyo.
Ah, we got this. Ndio hiyo.
Leo utasema tu.
So the psychology was influenced by my sister because amefanya.
Okay.
So I was like, I think I can.
No, umejaribu.
I think I can.
Eh.
Unaona kwambia I'm looking up to my sister, I'm like, I think I can. So nikasema maybe, and then COVID happened. So I had like some time ya kufikiria ni nini yenyewe naweza fanya. Sasa vile nilijua course, nikapata nimeitwa ya psychology.
Okay.
I was like, sawa, at least something that I chose. But then before I decided to go with it, I was like asking kama kuna a way wanaweza nichange to my business.
Okay.
So akasema siko, I was to change.
Oh, walai.
But then akaniambia haiko, hiyo yenye nilikuwa nataka haiko offered hapo. So nikasema since ita take time, wacha tu nibaki na hii because pia time tulikuwa tushaanza the coursework, so ingeni limit pia.
Okay. Acha nikwame na hii. Okay. True.
So I decided to go for it, and so far I think I am going to be a psychologist.
Iko sawa. You enjoying?
I'm telling you, Jeremiah, I am going to be a
Yeah.
It's a good one.
Anyways, yeah, I think for dancing, I have been dancing, I think, tangu nikue mdogo. But sasa unajua ukiwa mdogo, vile tu wamesema, unastekiwa na mabeshte.
Okay. Na watu. True.
So uko zile za yeah. Then primary una dance ndo upewe kakorula na cassette.
Ile ya waste kila saa tu.
Hey, yeah, I used to be that person. Yeah, yes, no, I mimi nilikuwa nafanya hiyo and then okay, ma mmoja alikuwa na notice, but ilikuwa zile za tu anaambia mzazi, "Hey, and your daughter is a good dancer."
Eh.
Niko, "Ah, yeah.
Eh.
Yeah, ame notice pia."
Eh.
So I didn't even think, for me I was so shy to actually dance mbele ya watu. Ama hata kuambia mtu naweza dance.
Okay. Uh-huh.
Nitamwambia yes, lakini akiniambia tu dance, hapo kidogo ah.
Mhm. Uko na utakujaje ulearn hizi ma moves alafu uget enough confidence ya kusema let me do this, wacha niingie hii TikTok na nianze kuchafua?
Hey, sasa COVID bedhi yenyewe hajakosea.
Uh-huh.
Sasa mi before mi hata nilikuwa naona besides TikTok there's Biscuit, Musical.ly, kulikuwa na other apps.
Mhm. Mhm.
Sasa mi hata sikuwa nimedownload any of those. And then my friend mwingine, manzi mwingine alikuwa nayo.
Mhm.
Alikuwa na, I think, Musical.ly.
Okay.
And she used to actually do videos na anapost. So mimi nilikuwa namwangalia niko, "Kai.
Eh.
Guy, nitaifanya hivi yaki." So I used to like want to also do and try it because ni kitu napenda.
Eh.
Sasa sikuwahi pata hata hiyo chance ya kufanya ama hata mtu kuniambia unaweza post ama hata nikifanya si post niseme oh, ndo mtu aniambie oh, sijui nimefanya, ah, I was scared.
Mhm. Eh.
So but then I think nilijaribu tu na video moja moja tu, nikasema tu hii
Okay. Mhm. Wacha nijaribu, wacha nijichoche.
wacha nijaribu na hii, wacha nijichoche.
Wacha tufanye hivi.
Nikafunga macho nikapost.
Eh.
Actually I used to have TikTok but I was just watching it. So I used to scroll, nilikuwa naona huyu before hata nianze kupost zangu, naona.
Okay. Aha. Ehe.
Walai, I started posting before you.
Eh.
You was personal before, see, Almas was the one who was posting most of our videos.
Ah, kwa page yako kuna. Okay, yeah, that's true.
So hapo ana post, so mi naona tu watu. Sasa niko like, wow, people can actually dance.
Hmm.
Nikasema acha nijaribu.
Eh.
I think hiyo tu leap of faith bado tunaendelea nayo.
Ukawekelea. Eh. Okay. Amazing. Wajua mmetuleta hiyo journey yenu kutoka pale utotoni hadi sasa mkakuwa tulisema ni millionaires.
Million.
Hey!
Hadi mkakuwa TikTok millionaires.
Your mouth to God's ears.
Man.
You've mentioned about your sisters mara kadhaa.
That, oh, nilifanya hivi juu ya sistangu, nilifanya hivi juu ya sistangu. Meaning she's one of the persons you look up to.
Yeah, she is. Actually, I think besides my mom, she's my number one supporter. I think yeye ndo ile ukisema kai wacha nikimbie nataka kushoot. Unajua mi I'm from a strict home.
Yeye ndo anakuangalilia.
So masaa ya kurudi lazima ukue kwa nyumba by 5.
Lazima. Okay.
Hii jua isiteremke kama uko kwa nyumba.
Kuku ziingie na wewe.
So my sister used to tell me like, "Ay, unaweza kimbia lakini uharakishe." So she like helped me kucover up kuambia mom siko mbali, niko tu within the neighborhood but siko kwa nyumba.
Okay. Okay. Ah, you're just the two of you ama uko na?
So no, we are three. I have a younger one.
A tiny one.
Ah.
Tiny.
Okay. Klaus, wewe siblings wako ama?
Yeah, I have two siblings. I have an older brother. He's 26.
Okay.
I have a small sister. I'm 22, ako 12.
Okay. Amazing. Najua niliwauliza your childhood memories, mkatupatia zile fitifiti na siku alikuwa anaanguka huku chini juu ya hizo memories zako, but I forgot to ask, ni nini hiyo ngumu sana yenye ushaipitia ukiwa mtoi?
Yeah. Anza na huyu. Yeah, so.
Ile ngumu sana ushaipitia hadi ukaona.
Nitajipima na Nasieku. Nasieku bro. Good question.
We, hey. I think kumekuwa na kadhaa lakini hata ni mention to one of the kadhaa.
Okay.
Me personally growing kwanza kwa hii kwanza like sasa hii journey ya dance na industry. Mi kuna time by then nimeambiwa hauendi na huendi.
Okay.
Whereby it has been proven, like it has been said that then you're not going to dance. You have to dance somewhere. No, you're not going, you can't go. And there's no valid reason.
Okay.
But pia also understood where it was coming from. Juu maybe walikuwa na, they were trying to, wanaona labda si kitu si serious, so maybe they're trying to bring me to the serious side.
Si serious, labda unaichukulia tu hivi hivi. True.
Hey, wow, eh?
Imekuwa struggle kuwa prove that.
Kulipia, actually convincing, but they convincing someone that this is something that you want and you think it can work for you.
Walai.
Let me not joke, it's not easy. Juu lazima ukuje, uprove.
Okay.
Before even you prove, what are the facts? What facts are you giving us that are going to make us see that ni kitu inaweza work?
That I did not waste my school fees.
Yes.
Literally.
My money on you.
Nilitumia vizuri.
Kukusomesha.
Huyu mzazi anafikiria huu unaenda shule kusoma hizo miaka 4 utoke uende upate job, lakini una dance.
Alafu unakuja kudance. Okay.
How do you even I'm not saying
Unaanza wapi?
Unaanza wapi?
unaanza hapa aje kumwambia aki mimi nikubalishe tu ni dance.
Kuambia mzazi. Nataka kudance.
True, ni tricky by
Yeah, you get
It is.
the way, cause
It is.
there's I'm not saying that of course kuna bado nitasoma and all, but see, besides pia wanasemanga work with no play makes Jack a dull boy.
Adult boy, true.
So see, for me nilikuwa nimeanza kama a hobby, like talent yangu, so na keep I'm just having fun with it for my free time.
True.
But then with time nikiona an opportunity inaweza come out of it, let me try and grab it, because tunaambiwanga opportunity comes once.
Grab it. True. Manake mzungu alisema.
You never know. Ndio hiyo. So hiyo kujaribu pia haikuwa rahisi juu for a second unadhani you are risking something, you are risking your relationship with actually someone that means something to you, but on facts that hata hujui kama zita hata hujui kama nikienda hivi itawaka.
Ni kweli. Unabahatisha.
So unaendanga tu na imani ya Mungu.
Okay. Real life challenges sasa kama cause mtu ataangalia transitioning yenu aone these guys are lucky. Yani wametoka tu high school, wameanza kumake do yao. Hawajapitia challenge, hawajapitia life. They don't know life. Do you know life?
Mi sikudanganyi bedhe, kuna time mi bedhe, kuna time nilikuwa hadi naamua acha tu, acha nikae home. Hata nikiamua na mabeshte hata nikaamua wapi, siwezi.
Juu hata naanza aje kuambia mzazi, "Mom, I want to go out with my friends. See, allow me, and also besides allowing me, give me some money." Yes, haizi kataa maybe once, twice, lakini akiona ni mazoea pia mi kuna time by then nilikuwa nasema, acha nitakaa kwa nyumba.
Mazoea. Itakuwa ngumu.
I will stay in that house.
Unajifungia.
I will stay in that house. Hey, let me bond with my sisters. Let me bond with them because unajua pia sometimes kila saa kusumbua mama, unamwambia, "Ai, ma, ai."
Okay. So unataka kutuambia wewe ulihave kukuwa responsible mapema.
Basically it's just taking your response, ni kukuwa tu responsible juu unajua pia hata wewe unaona kenye mzazi amekufanyia.
True.
Si ati mzazi hajakuprovide. My mom is a big, she's a give.
Ni yule msee, yule msee.
So ule hata wewe mwenyewe unaona tu yenyewe hata mimi sitaki kumwangusha.
Sitaki kuwa mzigo.
Like sitaki kumwangusha in a way ati hata yeye amenisomesha all this way na there's nothing so far that I've learned.
No.
Hata sijaribu one year, one way or another to do something.
Okay.
So also for me, I also wanted to take it as a challenge upon me to see what I can do nikiwa peke yangu.
Okay.
Juu itafika mahali itabidi nimetoka kwa nyumba.
Ni kweli.
Exactly.
Hapa umetujibia swali fulani hatukuwa tumeuliza, imekuja. So umetuambia you've not moved out yet.
Ai, bado niko kwa mzazi. Simwambie bado mimi niko kwa mzazi.
Huyu akichelewa sana huku
Bado ni mtoto wa mama huyu, mtoto wa mama huyu.
Me, I'm still children.
Wacha tumalize interview haraka usichelewe.
simu isipigwe.
Simu isipigwe.
Hataki masimu huku. But Klaus, wewe utasemaje?
Hey.
Wewe unajua life. Umekula life wewe. Ama
This is the right man.
for that question.
Hey!
You thought it was me. That is the right man. Hey, wacha nioshange mchele.
Atupeleke na rada.
Eh? Klaus, hebu tuambie.
Sasa hey.
Hebu tuambie kwa tathmini, eh?
By the way, personally, I don't know. I don't know if hiyo ni swali sijuangi okay, sijaiulizwa hiyo swali that much. But okay, personally, I do believe everything I have been through tangu nikuwe mtoto ndio imefanya nikuwe vile mimi niko sahi. Because watu wako na different experiences and then pia watu mi ni mtu sibelievingi mtu ako na right ya kuambia mwingine ile ya hujapitia life. You get? Juu mimi nimeteseka 1 2 3 na wewe penye uko saa hii unaonekana ni kama hujapitia 1 2 3, sidhani umepitia life, you get?
Haimaanishi. Okay.
Because hey, hata sijui hata, okay, so I don't mind saying because normally it's something which naonanga maybe kuna na relate. Sasa niseme aje?
Yeah, anza hapo, anza hapo.
Nianze hapo. Mi napenda mama yangu.
Okay.
My mom had to travel ndio mi na brother yangu tuko fiti.
Okay.
So and then Buda hakuwa kwa picha.
Okay.
But hiyo ni kitu haijani affect that much. Ni kitu navyo nikorogea. Sasa hebu for 2 seconds
Hebu.
Wacha take over kidogo hapo.
So take.
niekee Royco pekee angalau Royco tu. Na useme wewe ndio umepika hiyo kitu. Like Buda hakuwa kwa picha, but it's something I always somehow by God's grace ni kitu personally nilijua kuihandle nikiwa mdogo such that haikuwa an issue to me.
Okay.
I always had the thought that my mom is enough na mimi niko sawa juu najua kenye anafanya. So ndio maana nikaraiziwa na auntie yangu who acted as my guardian.
Okay.
She did a good job at that. But sasa kuna hizo challenges zinakujanga na hiyo. Unajua unaweza ona mtu anaweza ona kila kitu iko fiti juu unalala mahali pazuri, uko shule mzuri.
True.
You get? But sasa ukiangalia kwa undani kuna so many challenges hapo katikati. You get? Wewe ni mtoto, so obviously uko na maswali ziko kwa akili yako na kwa akili yako pekee.
Ni kweli.
And then kuna vitu zitafanyika utaishi kujiuliza mbona ni wewe na mbona si mtu mwingine. Hujai, you get? Hujaikosea mtu, wewe ni mtoto obviously.
Ni kweli.
So mbona like life iko hivyo. So there's a lot of navigating I had to do as a kid.
Okay.
You get me and my brother.
Eh.
There's a lot of navigating. Na sijui somehow hatukuenda kuuliza hizi maswali sisi. Tulikuwa tunaona si tuko sawa, like our family is trying their best to keep us like si tukue sawa.
Eh. Okay.
So hatukuenda ati kuuliza we deserve to know.
Maswali mengi.
We don't deserve to know anything.
Okay.
So we had a lot of navigating to do by ourselves and somehow iliingiana. Wacha niseme hivyo. And then sitaki kuingia into detail.
Yeah.
Sitaki kuingia into detail. Maybe one day.
Okay. Eh.
And then in high school, Murang'a was a good school, but ni shule strict. And then sa hiyo ni shule ndio nilikuwa najidiscover in terms of what I want to do in life. So nilikuwa mtoto juu ya whatever and whatever vile hiyo maisha iko, I used to watch so many films. So many movies. Mi nimewatch movies na series ka zote.
Movies kabisa.
So in between to watch zile inspirational films. So mimi kile nilikuwa najiambia ni hii ni kitu possible. Si mtu tu ameketi na naambia hadi mabeshte wangu hivyo mpaka wa leo. Movies zote ushaiona zimeundwa, si mtu aliamka na jaba akaamua aunde. Ni kitu either ishaifanyika ama inafanyika.
True.
You get?
Kweli.
So I used to tell myself, yeah, huyu msee by the way alibelieve tu kitu na ikaingiana. So in high school I used to tell my friends, in form 1 I was a chill. Mimi nimeshikuwa jumpy, so nimeishi kusumbua sumbua, but nilikuwa tu hapo. Sikuwa na dance anything. Form 2 nikaanza kudance.
Okay.
Nilikuwa natoka CU, I'm a Christian, Protestant. Nilikuwa natoka CU, naenda CA kudance tu na procession.
Kudance tu. Eh. Eh.
After hiyo natoka naenda, mna dance tena saa ngapi?
Huyu ni nani?
Bas. Mna dance tena saa ngapi? Tukimaliza. Hiyo ni in like ka 40 minutes. Narudi CU, narudi CA, na dance procession.
Okay.
So I used to tell myself, ikafika mahali in form 2, I'm not gonna lie, grades zangu zika drop. Juu focus yangu ili shift mentally.
Mm. Okay.
You get? Pole pole tu nilianza kuona baadhi ya kitu na enjoy. Unaifanya tu just because una enjoy.
Mhm.
So focus yangu ikaanza kufikirianga tu kila saa. Hiyo dance baadhi ilikuwa tamu.
Mm.
Hivi tu kama, and then again, I do me by the way mujiambia ni Mungu tu alikuwa ananipea mimi thoughts zingine. Haiwezi kuwa ati ni mimi niliketi nikaanza kufikiria hivi, nikaanza kujiuliza like, do I really want this? You get? Hii ndio maisha nataka.
Mm.
Sasa hizo ujue it's a very risky thought juu uko in a national school, there are so many expectations on you.
True. Mm.
Do I really want this? Nataka maisha ya hii ya kusoma, hii architecture nini, when I have a whole other passion aside.
Mhm.
In form 3 it got worse. Nisha dance form 2, Kasuku wamekuja shule yetu, wametushowcase.
So una eh. Mhm.
Hao walionanga hiyo video, I was such a corny dancer, but I felt so nice.
Eh. Eh.
Ile nice huwezi ficha.
Mhm.
So in form 3 nikaanza kuipea a real thought.
Okay.
Ile a real thought like, bro, I mean nataka ku make dough. I want to be a very rich person, but mi sitaki kuwa rich na, no offense, but job ya 8 to 5.
Okay.
Even when nilianza kufikiria hivyo nilikuwa form 3, and then I started thinking of ways, bro. Akili yangu haiko inakuwa daro at any given point.
Eh. Oh, ni 10 10 10.
Ni either niko dance, ka si dance nafikiria biashara. And then at the back of my mind namotivatiwa na ile movie fulani niliona ya ule msee mwenye me, I used to take those things so seriously.
Eh.
Me, bro, uniambia ati Bill Gates ni college dropout.
Eh. Eh.
Ah, bro, motivation number 1. Tap.
Unaona hata mimi wacha tuende.
So mtu anaweza.
Eh.
But unaelewa already pia high school iko na hiyo conditioning ya by the way, kasi education hautoboi maisha. There is no other way apart from education.
Ni kweli.
Unaenda njia gani ingine?
Mhm.
So I was one of the very few people who actually believed I can do this without education.
Okay.
No offense to me bro, napenda kusoma.
Eh.
Huwezi amini vile mimi napenda masomo. But kuna hii thought ya nakwambia roho.
Passion nayo inakuja zaidi.
Passion ni kitu ngumu sana kufight. So I used to tell myself like I have to find a way out.
Okay.
Because pia watu wenye nilikuwa nafikiria na hizo thought hawana njia, wao wanafikiria tu as simple as that. Mimi najipa pressure ya kufikiria. So I used to tell my friends, you know what, mimi nitakuwa actor by the way. Na mimi nikiact mimi nitakuwa dancer mnoma na bro, I wasn't even joking.
Nita act. Eh.
But hapo hapo katikati utapata wale watu wa saa hii hadi itakusaidia soma nini.
Ai. Eh.
No lie, it was serious, it was heavy because kada yetu I think ni mimi peke yangu nilikuwa na talks kama hizo baby. Once in a while rafiki yako mmoja atakwambia yenyewe it's possible, but atasema hivyo juu sasa atakwambia nini ingine, na ndio rafiki yako.
It's possible.
Na si
Lakini at least alikuwa na kusupport.
but si ati ilikuwa hostile ati watu wanasema hawezi, wewe ni fala. Ile tu ya sasa hivi usifocus na vitu kama hizo. Mimi najiambia sasa siko at peace up. And then shule mimi sikuwa naamini unaamka 4 national schools People pass, but because of the hard work umeekelea.
Ni kweli.
Bro, umelala tu.
Walai.
Si ati
Walai.
Utaamka sijui saa ngapi.
juu national school inakupea A ama B.
Ah, ah. Ah, ah. Ni wewe, ni hard work.
You get? Ni wewe utaitafuta, but wanakuwa wanakupea hiyo system ya kuipita yenye ni sure bet.
True.
Juu kila mtu si chepe, sasa tunawapea system yenye itaensure kila mtu anatoka hii shule na grade mzuri.
Eh, ni kweli.
So mtafunzwa hiyo maisha ya kulala 3 hours, 4 hours pekee.
Okay.
Bro, by the time I was in form 4, I was telling myself, you know what, this can't be.
Eh,
This can't be it.
okay. Eh.
Because if I get hired, I'm living almost the same life.
Haiwezi.
Eh.
Bro, ndio nifike job 8, inamaanisha nimeamka 6.
Eh. Kweli.
You get?
Kweli, upige traffic ukirudi Rasha, ukirudi home, ufike.
Upige traffic, exactly. Umefika kitu kaa 9 ama 8 yenyewe.
True.
If you're lucky, 7.
Kule.
Ehe.
Lazima utawatch ka TV. Mimi najijua, so nikawaambia lazima nitawatch TV, lazima naweza hang out na manzi yangu ama mabeshte.
Mhm.
Lazima akili ipumzike, so sitalala immediately. So nikilala masaa zangu za 11, 12, nikuwa by 4 ushaanza kuweka ma alarm za kukuamsha.
Kweli. Ushaamka tena. Eh.
Ndio by 5 ukuwe rada, uoge, 6 utoke, ubeat traffic, ukuwe job by 8.
Okay.
Niliketi hivi nikajiambia, I have nothing honestly against people who do that, because everybody ako na role yake.
Mhm. Ni kweli.
Na mi naamini that's how our system works. But mi nikajiambia mimi personally siwezi taka hiyo maisha.
Okay.
You will never.
High school ishanipea kionjo.
You don't wanna enjoy that.
So mimi, this is not me.
Mi nikajiambia this is not me, but I used to tell myself in high school, by the akili yangu mi nilikuwa najiambia, by the personally thoughts nilikuwa napata hizi kwa ni random thoughts.
Ukachukua path ya dance.
Nikajiambia, but to get out of such a system ni unusual. Si hiyo system imeundwa hivyo, mfanyenge kazi, you get, uende nyumbani uamke, exactly, kazi.
Uende nyumbani, ulale, uamke.
End month nini, holiday, you're lucky.
Okay. Okay.
Weekend siku moja mbili umetoka, unarudi Monday and repeat and repeat and repeat.
Ehe.
So kutoka system yenye ishaundwa na ndio inafanya vitu zirun, nikajiambia nishajiekea pressure ya you have to find a way then.
Mhm. Okay.
You don't want to do this, you have to work 2 times harder than kila mtu mwingine ndio upate hiyo njia.
Find your own path. Ni kweli.
Juu hiyo njia inahitaji a lot of work, ndio juu nini yake ni easy and goal yake ni maisha fiti, but hapa katikati struggle yake ni very different.
Ehe. Ni kweli. True.
Utabidi ume work hard 2 times more than other people.
Okay.
So high school nikafikiria hizo vitu zote, ilifanya vile grades zangu zi drop so much, but I never told anybody. My family was wondering whether what's wrong.
Ehe.
Shule watu wako like, hey, si hadi, hey, rada, kuna siku tumekuona hadi ukisoma na bado ukafail.
Mm.
It was very very serious. I never told my family, not gonna lie.
Okay.
They always thought by the way ati ni wewe tu husomi.
Mhm.
But by the way mimi nitasoma, but I focus tu.
Mhm.
You get results zinaanza kunipata kitabu, nikapata some sort of tension, because ukiingia high school wewe ni chepe, then unaanza kufail, inakushtua, ni shock. Hiyo ni personal, ilikuwa personal shock to me.
Mm.
So before exams nilikuwa napata ma tensions zile serious na anxiety, so unapata
Mm.
Huyu ni nani naye?
unasahau so much.
Mhm.
So but in high school I had
But let's reduce the tension. Let's reduce the
so in high school I had hizo thoughts zote. So by the time natoka high school, I knew what I wanted, but I didn't know how to get there.
Okay. Uh-huh. So you're telling us that you being who you are today, it's not by chance. Ni wewe, ni ulihesabu ukaona.
Me, I swear to God, ni kitu mimi nilikuwa najua.
Alicalculate.
Uh-huh.
Me, I swear I used to tell my friends, ndiye majamaa, mimi nitakuwa hivi na hivi na hivi, na sitafanya hii njia mnafanya.
Mhm. Okay.
Unataka kuwa daktari?
Uh-huh.
I thank God I will have a friend who's a doctor.
Eh. But I'll entertain you.
I swear, me, but mimi si maisha yangu.
Mimi nitawabamba.
Nilikuwa nawaambia hivyo bidii, roho yangu haiko hapa.
Okay. Mhm.
Na hawako, most of them hawako wanaelewa kenye nasema. That break ya COVID ya nini, bro, I had a million thoughts. Ni biashara gani naweza anzisha? Can I tell a funny, very tiny short story in between there?
Mhm. Mhm.
I thought of buying Bitcoin when it was one Bitcoin is 30,000.
Okay.
I was in form 2 or 3.
Wow. Eh,
Hiyo time nilikuwa na hizo thoughts, nilikuwa najiambia ama nilikuwa nishaelewa how Bitcoin works. I was like, I can try Bitcoin, you get.
wacha ni buy.
But ni family member mgani hiyo atakupea 30,000 ubuy pesa hadi haieleweki?
30K. Na unanunua moja.
You get it, to telling somebody to buy money which does not exist, which is not physical.
Eh, it's a currency that watu hawaelewi.
Exactly. Sasa unaambia aje na wewe kwanza wewe ni mtoto kwa miaka 17, 16. Unaniambia aje nikupee 30,000? Hiyo ni school fees yako ya term mbili.
Eh, enda usome wewe.
You get? So but ni kitu nilikuwa najiambia with it, if I had the money, I said I would have, because right now it's like 5 million. So hiyo tunakuonyesha like those thoughts nilikuwa na brainstorm. So after high school nikaanza kujiuliza, how does e-trading work? How does forex work? How does Businesses work, how do businesses work, sorry. Bro, my films, me, I was watching films, documentaries about everything. But kitu Klaus hana ni capital.
Okay.
Because nobody's going to give you that, because everybody expects you have to go to school and read.
True.
You have to be whatever you want to be, bora umepitia shule na umegraduate, and our family is proud.
Eh.
Nikajiambia, you know what, acha kama nitulie, niache kujipressure sana. Acha Mungu anajua kenye kwa roho yangu. Kata atanipea, atanipea. If it was meant to be. Nikaingia university, first year I didn't dance.
Okay.
I stopped dancing.
Uh-huh.
Towards the end of the year, sana ikiwa second day ikianza, nikaona watu KU wakidance. Ilirudishanga kila feeling, kila memory at once, na ilikuwa so random, hatukuwa tunafaa ni kuwa huko. Sisi ni class imebounce.
Eh.
Tukasikia kuna kuwa na pahali, hatujai tuzunguka hii shule na tukasikia ni kubwa sana.
Acha tupige, Tupige lap.
Tupige lap, tulipiga lap like 2 hours. The last place tulipita ndio twende home ilikuwa mahali watu wana dance, na sikuwa najua hadi kuna watu, na nimekuwa shule 1 year na mimi sijui watu wana dancing hapo.
Okay. KU ni kubwa.
Nikaona watu wakidance, I was like, shit, this is amazing. Nikienda hapo nikauliza msee mwenye alikuwa hapo ndio alikuwa anaianzisha. And I was like, kuna requirements hapo, sasa ingieni tu dance. Unajua kudance kama nilikuwa dance kitambo, but sasa this is amazing. And that was a life-changing experience because ilirudisha kila kitu. Tukaanza kudance, tukaanza kudance in the same same place, tukameet Kolo Blue like 8 months later. Kolo hiyo time alikuwa 70K. Alikuwa amemake tu shilingi kadhaa out of TikTok. So yeye akaanza kutuelezea, my guys, by the TikTok is a serious thing you can do.
Hapa kuna do.
Ananiangalia, alikuwa ananichongoa. Unajua, he's a funny guy. So alikuwa anasema, kwanza wewe, hiyo smile yako hiyo, ni unafanya hapa?
Eh.
And then he was telling me, package yourself and enter the app.
Okay.
It won't go wrong. Anatuambia huku nje kuna watu wanalipwa. Sasa hiyo time market ya TikTok haikuwa large. So I said to the people were earning millions from it. So unasikia, huku nje watu wanalipwa 10K kufanya one video. After a few months akuja anatuambia watu wanalipwa 20K kufanya one video.
Eh. Hapa kuna do.
Hamtaki hivyo. So bidhi alikuwa anakasirika. And then sasa mimi nikimsikia najiambia, this is it.
Eh.
This is what I've always wanted.
This is your break.
You get?
Imejileta. Ndo hii.
I swear, mimi niko najiambia hizi vitu zote, mimi niko najiambia ni Mungu tu analeta, anafanya hizi vitu zote zipatane. If I tell you the in detail occurrences za vitu, kuna places sikuwa nafaa kuwa. I swear, I'm not even joking.
Unajipata, unapata it's a door opening.
Unajipata it's something else happening.
Okay.
'Cause Kulo akutuelezea hivyo, mimi niliingia TikTok like after 3 months after ametuambia. I remember I posted my first video tuko 2023, 2021, 25th Christmas.
Yes. Okay.
21 Christmas I posted my first video.
Kikula chapo.
Ilikuwa dance nimeshoot shule. Nikajiambia naogopa, but aki Mungu nitapost kitu Christmas.
Juu leo ni Christmas, watu
I hope
Okay.
hawatakuwa bitter.
ingiane.
Eh.
Aki I hope to nisitroliwe, nothing happens. I hope people love it.
Okay.
Nika push link, nika push link. I swear, hey, I pushed like 30 people.
So una push link wapi kwa WhatsApp na wapi?
Hey, nimepost, nikacopy link, nimepost status, nimepost IG, nimepost.
Ehe. Eh, sasa tumia watu.
Nikatumia watu kaa 30. Nikamwambia, man, support man.
Eh.
Support tu. Bro, I had over 100 likes and it was such a big deal. I said I had over 100 likes on that video and it was such a big deal. And then sasa nikapost video ya pili, I only had two videos. Nikapost video ya pili 27th and then January around 4th tukirudi shule nika shoot. Sasa hapa sasa jua hapa sasa ndio passion inaanza kuwa a very serious thing. Akili yangu bro inaniambia hauwezi soma. Vile mtu ambao hauwezi afford kutosoma. Sasa mimi akili yangu ilikuwa inaniambia hauwezi afford kusoma, hii chance kutoke.
Sasa hii hauwezi. Okay. Ehe.
Na sisemi na ubaya, but nilikuwa najua hii balance something very difficult. So I was like, hey Klaus, okay, we jaribu tu. Lazima usome juu hadi utaanza kupata shilingi. But hizo Kolo ashanielezea, man, you have to package yourself. Nilikuwa nishaanza kuweka controls zenye mimi huweka. Nika notice ni kitu watu wanapenda. Kolo akaniambia, maintain your shoot na hiyo. Nikaanza. So by the time I was starting out on TikTok, I already knew what you're supposed to do.
Ulikuwa na look.
You're supposed to, but huna pesa, so si kila siku utang'ara.
True.
Nikaanza kudance. My family never had a problem because it's just dancing, it's just posting.
Na pia uko kampo bado, so wana get kile wanataka, wewe una get kile unataka.
Exactly. And do not wanna get. So, but ni zile on condition that isikudistract.
Okay.
Sasa shida ikakuja second year, second sem. Nilianza kudance First year ikiisha. Pole about that. So first year hapo katikati nikaona watu wakidance. First year second semester nikaanza kuichukulia serious kidogo. Second year watu wakajaanga hiyo place. So second year second semester, hiyo ni mwanzo wa last year. Kolo alitu handpick some of us to wenye alikuwa na feel you have the right part of what the right idea is. Hamko famous, but I need some dancers, itatusaidia ku elevate game. He had a whole idea about how to make people understand what TikTok is, to spread dance to people. Hapo ndipo tulipatananga akiakili na Kolo, because I always wanted people to believe in their passions. Hiyo nilikuwa dream yangu always. Base, dream zangu zote base yake ni mtu aamini ndoto yako inaweza kuwa kila kitu.
So umepata yule mtu ameamini sasa.
Just a break. You're good? Dinner will be served.
Kisha uunguze mchele.
Ah, you don't jinx that.
Hey, I hope siongei sana.
Ah, no, we good.
Nikiongea sana unaniambia tukate hii kitu.
We good. Ah, tuko sawa. We good.
Tumalize. But so tukaanza. So second semester ya second year we were called for our first gig. Bro, hiyo school nisikia nalipwa sijui. Our first gig was, by Lord, 1,000 shillings. It was a music video.
Music video.
Okay.
Oh, sorry, ilikuwa thao ama thao mbili. First gig yetu ilikuwa thao mbili. Ilikuwa shoot.
2K.
Tulikuwa, funny thing, Kolo alitubeba sisi wote, tulikuwa watu kaa 14. Alitubeba sisi wote. Gig yetu ya kwanza ilikuwa 2,000. Bro, tulizungusha, wewe hata vile shoot zina work. Tukaenda tukashoot video shoot fulani hapo ya msanii fulani. Ikaingiana, alikuwa atoroke hadi na pesa. Hata sijui Kolo bidhaa alimshika. Funny thing ilikuwa so such a coincidence. Okay, hapo atoroke physically nayo, walikuwa wanaenda na waja tusort. So unajua mtu akishaenda mtaanza kufuata na simu.
Okay. Ni hivyo. Oh, we.
You get? Sasa iko kwa but tukamhanda, Kolo akawaka mambo yake hapo tukalipwa. And I remember I was so happy.
Okay.
You get?
So your first shilling.
Ya bibi yangu ilikuwa 2,000.
Ilikuwa sawa.
My rise in TikTok from 0 to 3,000 followers was very fast. It was very fast. Kufika 3,000 account ikakwama. Hakuna kitu sikufanya. Nikashoot haziendi, sipati followers, videos sipati views over, hadi sipati over 1,000 views at any video. Nikajiuliza shida inaweza kuwa gani? Ni nywele, nikaunda nywele. Haikuji. Ni nguo. Bro, hadi nilivaa suit. Haikuenda. Azi ni gani? Ni zote mbili. Fanya aje? Unda nywele, vaa suti, enda.
Piga zote.
Kwanza hiyo ndio iliuma nje kwa zote. I was like, what am I doing wrong? Nafanya challenges zina trend.
Okay.
But sasa hapo personally nasemanga ni patience. I was being taught so much patience. And I swear to God mimi nilikuwa na give up. Because I was like, any dream, man. Mimi hizo nishakufa moyo bana. Some of my few friends, actually ni mmoja wawili, they actually experienced what I was going through at the time. Bro, I was depressed. I was losing my mind, man. Tukienda shoot. So one of the videos we shot on that day, yenye niliposting ya kwanza ilikuwa a dance tulikuwa tumeunda usiku. Tumeenda kutembelea rafiki yetu, hakuwa na feel vizuri, tulikuwa watu watatu. So tukaenda tukasikiza mangoma za kitambo. We just created some pieces. It was a fun moment. Hiyo ndizo moments zafanyanga usikie dance yenyewe ni tamu. Ham performing mtu, hakuna pressure.
Okay.
Mnajibamba tu na marafiki, tukaunda ka dance fupi hapo. We shot it the following day. We did three choreos. We shot it the same following day. I posted it. So what happened in that video? Nilikuwa nakaa Msomali. Nikapata some engagement in Somalia and some engagement in Kenya.
Ah, umetap new market.
You get? Na sikuwa najua, sijui mimi sijui vile ina work TikTok. So kufanyika hivyo, the following day videos ziko like 30K. By that evening tunaongea like 200K.
Wow.
Bro, texts, calls. Bro, umeona video yako?
Eh?
Sasa unajua ni achievement ya karibu kila mtu, juu hakuna mtu ame experience hii kitu yet.
True.
Unaona? Tumeishi tu kama na Kolo, hakuna mtu ame experience hii kitu.
Mm? Ndio hiyo.
Bro, 200, 300, 400. Followers wako kenye nilikuwa nafanya, naona 99 plus hapo kwa new followers, 99 plus, na itap.
Sasa wameanza kupanda.
Nafungua, na refresh 50, na refresh 80, na refresh 99 plus, like I saw every minute. Hiyo video ilikuja kustopia like 1.2 million.
Wow.
Awe.
Wow.
It took 5 days, which is such a long day, a long time.
5 days.
It took 5 days to get to 1.2 million. But within those 5 days, Followers hawaachi kukuja. That is the good thing about a viral video which continues kuendelea.
Wanaingia tu.
Si yenye inafikanga one day inaacha.
Inakwama. Okay.
Ikiendelea unaendelea kupata hiyo all followers continuously. So by the time ilikuwa ina stop, I was at like 40, 50,000 followers.
Ikaamsha ndoto.
Bro.
The dream is now awake.
Hapo unaanza kusikia watu
Hapo ndo sasa anakuwa
lakini sina pesa.
Albert Einstein, you know?
Sikuwa nimeanza bro, hadi una job ninaogopanga watu.
Can go Meru.
I used to fear because I was like, guys,
You know, I can start a butchery. I started it with one bone.
with one bone.
With one. Nilianza biashara ya kuku na fedha moja, manyoya moja ya kuku.
Kuku moja. I swear it was such a life-changing thing.
Okay.
Sasa roho ya shoots ikarudi. And then like two shoots after that, I see two. It's sort of like two shoots after that. Huyo akaitwa shoot. So shida ya kuwa na followers wako hapo katikati au waka 50K. What I tell people who ask me anything about followers and everything, I tell them between 20, ukishaingia 10K, hata tuseme 10K to like 100K. Shida ya kukua hapo ni haikuwa sure views. Inakuwa sure unajulikana, inakuwa sure unapendwa, but haikuwa sure utapata every video to over 20,000 views.
It's not guarantee.
Bro, utakula hapo 2K ingine, utakula 10K ingine, utakula 100K ingine, utakula 1K. That is the worst thing. So that is what my account was going through. But okay, sikupata 1K, but nilikuwa najipa 24 hours kupata 10K views, which I understood is a good measurement. Na nilikuwa napata. So once in a while utapata video yenye itafika 5K, ni sawa, sitafanya hiyo sound tena. So nilisha hapo tu 10K, 10K, 20K, 20K, 20K. But hiyo ni shida juu account haigrow as fast.
I grow sana.
Kumbuka mimi niko na hiyo need, like ninajipressure, nafaa kufika mahali. Hapa familia ishaanza kuniambia usikuwe sidetracked. Two shoots later she comes to a shoot. Mimi sikuwa nafaa kumuongelesha.
I know, I know, I know.
Ameitwa na rafiki yetu.
Huh?
Mi nashangaa huyu Nasieku nani, because my friend had psyched it up. Haujui Nasieku.
Nasema,
Umanzi, she didn't have followers, but she danced with Almasi. Almasi is a guy who had a lot of followers at the time, because hiyo time watu wengi walikuwa wamegrow, yeye alikuwa amegrow IG and TikTok partially. So people knew her because of dancing with him. Umanzi ana dancing na Almasi. Klaus Joe.
So in short, unatry kusema.
Oh, it's like sikuwa nakujua time, si ni kweli?
Wewe ulikuwa unamjua lakini.
Mimi sasa namjua.
Lakini alikuwa anajua madansa wote hii side ya Thika Road. We used to shoot, bro, we used to shoot.
Okay.
So umanzi ameshoot na kila mtu isipokuwa Klaus.
Ai, sikushoot na kila mtu, but nilishoot.
Kila mtu like si later everybody wanted to shoot with Nasieku. So mimi sielewi what is the big idea? Who is she? Kuangalia page yake, what is going on here? Umanzi ako na sijui 3K followers. What is sikuwa na mdharau, but sikuwa naelewa what is the big idea about shooting with her. So mimi nikajiambia, you know what? Acha ni shoot video moja na yeye ndio asiende aseme Klaus ni msanii.
Nilimdharau
Ako na madharau.
Klaus ni msanii.
Na naringa.
Ai, jo, by the way, funny thing, sinanga roho. Mimi sijaishi kusema hivyo, sinanga roho mbaya. So deep down I thought I don't want anybody to overthink that I had a reason not to shoot with her while I was just wondering who is she, simjui, you get. So mimi nikaenda nikashoot video na yeye. Hiyo video ikagonga 100K views. And you guys look so good together. Ah, atujuani.
Wanaokudharau watakusalimia kwa
Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Bro, and it was mad. It was mad because I was like, people wanasema we look good together. Mimi naangalia hii video. Mimi sijamshika hadi mkono, sijamwangalia, hatujuani.
Ilikuwa tu a normal dance.
Hakuna any form of chemistry, but people just say
Bana, tulikuwa tu tuna dance tika tunatoka kanisa.
wala na tumeachana na hatujavaa
Wanasema
Oh,
vizuri.
space for the first time.
mmemeet hapo for the first time. So there's tension definitely.
Bro, hadi kuvaa. Nini sijui nilikuwa nimevaa hadi nini? Aki kitambo nilikuwa navaa nini hizi? As in, sijui sikuwa nimeng'ara, I remember. Because I remember I think I had worn an oversized shirt, ka jeans tu. Yeye alikuwa amevaa sweatpants na hood. Si ndio? For the ulikuwa umevaa hiyo video ya kwanza, si cheche.
Gani? Cheche. Hii ingine ilikuwa navaa sweatpants na flannel ish half ya white.
Yala. Flannel. Yeah, and the Marvin, I swear, hakuwa anakaa.
Na kama vin fulani hapo.
Si mtu ungeangalia useme, huyu manzi ni hakuwa anakaa mtu serious,
Hakuwa anakaa mtu serious.
Walai.
au ungesema ni the prettiest of the pretty. In short, nothing in that video.
Hebu rudia.
Like,
Umesikia hiyo? Eh?
Amejaribu kusema ulikuwa umebeat.
Nilikuwa
in short,
Ulikuwa umechapa.
tulikuwa tumechapa. I swear, nothing in that video could have made you say, by the watu watapenda hiyo video.
Okay. Okay.
Na hatukuwa tukutane tena, by the way. Mimi nimeroll vile nimepata, tume meet acquaintances, that's okay.
That's it.
If we meet again, we'll try something. If not,
No contacts, no nothing.
Imagine no contact.
nachukua namba yake ya nini?
Hatuku aya hata hiyo siku hata nilikuwa naogopa bwana kusalimia watu.
Mimi hadi sijamhug nikimjua.
So hata mbona
Nothing.
Okay.
You get?
ataniongelesha?
But I don't know how, but
Ni God. Ni God.
somehow from that shoot video yangu kuenda,
Ni God. Tukapatana tena. You see?
unaona unapenda story.
Ni God.
But yeah, basically actually the God.
Ni God.
Because she was called again by one of our friends. At the same day, Obi Sheto amemuita, akaniita pia mimi. Hatukuwa to shoot. Mimi nimeitwa kuelezewa an idea our friend had.
Okay.
Huyu ameitwa kuongeleshwa.
Ilikuwa serious.
Unaelewa?
Okay.
So after that tunafaa kwenda kushoot. Ile tu idea, si tena by the way, juu imefungwa tuko na time, tu tukashoot.
Let's do this.
Tu tukashoot. Sasa hiyo time ilikuwa Kolo.
Alikuwa na graduate.
Kolo alikuwa na graduate. So akasema tuende shule to shoot ka TikTok kuhusu graduation yake.
Okay.
Because he was happy. So ashamuongelesha, mimi ameniita kuniongelesha about a different thing, and then after that tukashoot. Kuelekea shule tulitembea na wewe by the way, I think. I remember walking with her, but hadi hatuna story mingi. Nataka tu kumjua a little better, but sitaki come off as weird.
Hata kuwa na story.
Okay.
You get? So after that,
Ilikuwa ni sasa poa.
Ile tu bado unakaanga wapi?
Huku KU kuna kakumenyesha.
Bado kumenyesha.
I said I don't even know what you are talking about.
Walini kulikuwa kumenyesha bro.
Nakumbuka kumenyesha. That is a good coincidence. Tukaenda tu ndani ya shule, wakashoot na Kolo.
Okay.
Mimi nikashoot na Kolo.
Kwa shoot the ndere hadi.
Si wote, hadi Endere alikuja. Kila mtu akashoot again the same same thing. Akashoot na yeye. And then the idea of by this video yenyu past iliendanga viral. Okay, si viral but ilienda. So you just try doing something. Si hadi hatuna dances za kufanya. Mimi hata sijakuja kushoot leo bwana. But tumefunzwa choreo, nilikuwa alikuwa ameinvitiwa dance class ya Endere, one of our friends.
Okay.
So kenye tulifunzwa that previous Sunday, tukasema basi tujaribu kushoot.
Tupige.
Tukapiga hiyo na dance class nyingine ya Kendi tulikuwa tumeenda ya Saturday na ya Saturday Kendi, Sunday Endere. So tukafanya choreo tulifunzwa hii Saturday na choreo tulifunzwa hii Sunday. So those were my videos with her. Yeye akashoot ingine moja na mimi for her page.
Okay.
Na siku saa hii ako 4K 5K roughly.
Ndio.
That time.
Hiyo time 4K 5K roughly
Na unapambana tu,
Hata
followers.
ni imani.
sijafika 5 bado niko 3K.
Huyu ako TikTok tu juu ana enjoy, but hadi pressure ya followers
Oi, niko 3K. Mimi nika
So yeye ni popular cause face video zingine unafanya na wasee zina go viral.
hana. Face. Ameonekana.
Nilikuwa na shoot na msee
Mwenye anafanya na yeye.
Mwenye aha.
but sikuwa na post kwa page yangu.
Alikuwa na post kwa page yake na zinaenda viral.
Ah. Okay.
So watu wanamjua sura. Kila mtu anajua Nasieku, but hatumjui kama msanii, but tunamjua hii sura.
Wow.
Sasa mimi on the other hand at the time niko 50 something K. So mimi ndo msanii.
Ananidharau siku moja
Achana, huyu anachachisha, sikuwa nakudharau.
heshima.
Sikuwa nakudharau. But we posted that video. I posted that video.
Okay.
Ilikuwa ya Bongo. Ilikuwa Cheche. Hii I think ilichukua 2 days. Within 2 days it was at a mili.
Wow.
Ah, si a mili, ilifika 600K, but it was 600,000 with so much engagement.
Ikakwama.
So much. Sasa hii ndio mnakaa poa. Hizo saa zilikuwa very serious.
Zikakuja, zika flow. Okay.
Ati oh, the smile.
You get?
Bye.
Tukaanza hapo. Kila mtu wanasiku wanampendea kenye wanampendea. Mimi wanampendea kenye.
Bye.
Tuko pamoja kuisha.
Ehe.
That now took me from I think ilinifikishanga 100K even.
Okay.
Unaelewa? Sasa hapo ushaanza, umeanza kuingia kwenye dunia. Mind you, hapa Klaus hajaunda hadi senti moja ya maana from dance.
Isipokuwa zile dhao mbili.
Ile thao mbili.
Na mbili. Kiatu nimerudia kwa videos 4. Hiyo nguo nimevaa, I saw people whoever followed me since the beginning, I saw walikuwa wamemark outfits zangu and I'm not even joking.
Okay.
I had like 3 shooting outfits or 2. Kiatu ni moja ya kushoot. Nikabaiwa canvas na rafiki yangu for my birthday. Nikatesa nazo mpaka zikaisha, nikarudi kule kiatu ingine moja.
Okay.
So it was serious. Deep down it was serious. I knew the urgency
Ya kuji.
of how bad I want this and how bad I need to package myself, but hatuna dido.
Hadi ana pesa. Yeye literally anatoroka kwao ndio akuje tushoot. Hiyo story amekupea ya time.
And of course yeye hajaanza kugrow.
Yeye hajaanza.
Mi hata niko na 3000 followers.
So but hakuwa, funny thing, hakuwa na that pressure. The pressure came later.
Hakuwa na mind. You didn't mind that oh, hawa ndo wana grow, mi tunafanya mi.
Juu mi nilikuwa najua nikianza nitarudi tu nyuma niambiwe soma.
Ehe.
Like already
Ah.
In my head I was like, ni kama tu nilikuwa nimesema tu acha tu nisipe that much
ocheki. Exactly. Ni kama ile system tulikuwa tunaongelelea, yeye ako hapo but anapenda kudance, but already yako kwa hiyo ashaingia kwa deep, too deep in that.
kwa hiyo system.
Okay.
You get? Again, nothing against the system. Roles. Kila mtu ako na roles.
True.
So nikifika 100K, yeye alikuwa anaingia 7000. Not even by virtue of posting, ili by virtue that nimeona ama video zangu zikienda. So the small traffic is going to her. Kai, aki 7000. We got texts.
Hii mwaka nilikuwa nimeanza 7000.
This year.
Hii mwaka bana January nilikuwa 7000.
That is now, we are now entering this year.
2023.
2023 January.
January, 7,000.
Like January huyu akiwa 100 anaelekea tuso, mimi niko 7000.
I'm not even joking.
Na hiyo kuna mtu nilikuwa mbele yake alikuja akanipita akaenda akakuwa ni 200 akarelax huko.
Sasa, it was so funny.
Mimi niko
Okay.
Why you don't get personal?
7000. Niko 7000.
It was sad by the way, because penye tumefika kwa story, tuko November last year.
Nilikuwa nasikia kulia.
Okay.
November last year, tumepewa texts.
Tulete mpaka sasa. Ehe.
Kila mtu amepata DM.
Ehe.
We didn't know actually.
From who?
From a madam called Christine,
Okay.
Our manager.
who is our current manager wa Alpha House.
Ah.
Tumepata text, akona 200 followers.
Okay.
Ametuambia aje? Kujeni KNT, we want to you guys to audition for a show.
Tuko na audition.
Number one, si kazi nimepewa, silipwi. Huyu ni mtu akona 200 followers, ameniambia niende tu KNT. Nakaa nataka kuibiwa niende niuzwe. Niuzwe Dubai. I swear that was my first thought.
Tageuzwa biashara.
Nigeuzwe biashara, msikie Klaus was struggling dancer, upcoming TikToker died. You get stories hizo funny funny funny.
I used to dance with him.
I used to dance hadi hiyo time hatupendani, so ingekuwa tu clout for a week.
Sasa hii tunapendana.
Toka hapo.
You see? You see? No, tunawambianga from the horse's mouth. Sikieni sasa.
Achana na huyu.
Yeah. Umesikia?
Sikieni sasa.
Kindly.
Umesikia?
From the horse's mouth.
So what happened is, sitawadanganya. Na sitawadanganya. Hii acha niseme leo.
Sema, sema.
Tumekosana na msichana. Tumekosana na msichana. So mwanzi haizi niambia kenye on her what is going on, mimi simwambia what is going on. Kumbuka hatuna chemistry, sisi tuna dance tu. So tulikuwa tumekosana, oh Lord, tough times. We had beefed huge.
Nini ime lead to that beef?
Yani
Nini?
Hiyo achana nayo.
small small things.
Wacha aseme, wacha
Hiyo ilikuwa misunderstanding.
Wacha
atupatie hiyo.
Atasema, sina ajue.
nikwambie.
Atuambie.
Walai ni tu small small things. Yani hata una yani ati oh.
What is this to small small?
You know how people argue kama beshte. Oh, nikafika iwe kwenda.
Ah, ni hiyo.
Anyi hamjatuambia nyinyi.
Eh?
Ni sawa, ni sawa tu.
Sasa sina kama sema, but ilikuwa tu disagreement, acha niseme hivyo, which touched us personally.
But tulikuwa tu na disagreement. Tuseme ni disagreement.
Okay.
But ni our first one.
No. Mtu lazima aje hii
You get?
Yes.
mnataa hivi.
Up sasa, twist it up.
Usituchome haki na interview vile imefika mahali tamu.
Yeah, that's tunaingia climax.
We. Igithia.
Ndio ushatupost, umetupost mahali. Wakumbuke our last post, God forbid. What happens, nimetoka dance na kina Antonio, kina Nkatha, sio tuko KU. Tumetoka kudance kule. So, si ni wasanii but small time, I swear we had not gotten any jobs. So mimi nani affect. Juu mimi nakumbuka nataka doza usanii, nataka kuimpact watu. Na Klaus anataka nini? Capital ya zile ideas alipata akiwa high school because he was very serious about that. Because unakumbuka nikisema shida ilikuwa capital. So you need money. So inafika tu mahali tukitembea vitu na akaniambia, nikauza kesho by the way, kesho tushoot Tony. Akaniambia ilikuwa usiku, akaniambia kesho nimetoa interview fulani. Yeye nikamwambia eh, akaniambia ametoa audition actually. Nikamwambia eh, sasa audition ya nini? Kuna madam fulani ni test drama hadi hajui, but ametoa KNT. Yeye na Nkatha wamepata. I was like, hey, hold up. I got the same thing. Tujaribu. Nikamwambia sijisikii honestly because inakaa kitu shady, ikaa kitu iko na benefit, haikai kama tunalipwa anything. Na vile tumengoja kulipwa, tumeng'ang'ana. Tukasema tujaribu tu. Honestly, tujaribu. Mimi nikasema sawa. So I replied the message.
She was quick to give us the details. Come with your videographer. Funny thing, we use the same videographer. So come with the videographer and kuja na kuna dancing na mtu kuja walikuwa watu
Hey, you're about to marry me.
Kuja na yeye.
details kama hizo. So I call her.
Tumesikia hiyo.
Tuko tumekosana tu, or I texted, I'm not sure. I just tell her, kesho blah blah blah, this time and this time, be here. You get? There's something I want us to try out. Tumepata message. Huyu manzi haizi niambia pia alipata the same text. So si tumeenda audition asubuhi na kina Tonio around 11 12.
Ah.
Tukakutana na some of the guys who are now part of the house wenye hamuonangi, our investors and everything.
Okay.
Walikuwa huko. Wakatuambia, "Show us your process." Rafiki yetu mmoja akaanza, Tony na Nkatha wakaanza, wakaingia. So mimi na stall juu huyu hajafika. Msichana ako wapi? Ana shoot kwingine.
Sikuwa na shoot.
Hiyo time ulikuwa na shoot.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka shule. It was the previous day I'd finished my exam. So nilirudi, nililala late.
And then in the afternoon,
Nilichelewa like kukuja juu nilikuwa nimelala late. So kuamka niliamka late. So kufika town, then nikitokea town nitembee hadi KNT.
oh,
It's a
Sasa
because I remember tulikuwa tushakaa huko, tushamaliza kila kitu.
stretch.
Mimi nimefanya peke yangu. But kina Tony washasema tunafanya tunashoot pamoja. Tumefanya most of it, but nikaamua mimi nifanye the whole thing alone. But I kept on telling them I have a partner.
Okay.
You get? She's supposed to be
Na partner mmekosana.
on her way. So deep down na fume. Niko like, man, unaweza acha nifanye kitu peke yangu. You get? Na vile tumekosana. So hiyo kitu ni many. So time ikaisha by the way, tukamaliza, wakasema wametupenda.
Nimejam.
Wakasema, "I like the couple idea, but wewe hatujaona couple yako. Hatujaona the couple thing from you. But we like it. So we'd like to whatever whatever." Wakasema wamemaliza tena, wao wabaki wangoja watu wengine wenye walikuwa wameita. Bro, it was a list of over 50 people.
Okay.
50 content creators were there. We turned up 7. Si tukaenda. Huyu msichana nikamcall. Uko wapi? Sasa niko CBD. Uko wapi? Sijui akaniambia ako wapi, sijui anafanya nini tena, akaniambia alikuwa na shoot na msee. Alikuwa ashoot na msee. So me I was like, nikamwambia, man, tokea tu, kuja tu tuende hii kitu, juu unajua hawajamaliza bado wako karibu. Sasa tunaingia 3 4 na huko ma afternoon.
Okay.
So tukarush tukapatana na yeye. Nikamwambia yeye, akaniambia anaenda.
Iderosh.
Sasa mimi naharakisha kumpata KNT. Huyu manzi akafika KNT na akaenda hadi hiyo ni akaingia kivyake.
Kivyake.
Bro, I was like fuming. So mimi nikampata huko ndani akifanya.
Si nilikuwa nimesema nisichelewe.
And that was at least amechelewa, but ameingia akaingia peke yake.
Nilikuwa nishachelewa.
Nikampata akifanya nini yake. So vile alimaliza nikaingia. Actually niliingia kumwatch. Vile alimaliza ndio sasa tukawaambia tupo. Tutafanya, oh no, you're a couple. Sasa ndio wakatuambia, bedhe tunapenda hii idea ya ma couples nini juu inakaa kuleta more traction. We'll contact you guys in November. Bro, hatu contact you for like a month and a half. So roho ishavunjika tena. So unajua hapo unarudi tu square one. Na hatujaelezwa by the project ni gani. Hatukuwa tumeelezwa ati ni a whole house, content creator house, right? So fast forward to the new year. Klaus ameingia 120, 130, msichana wetu 7K, 8K.
Bado anapambana.
7,000.
Anang'ang'ana kuingia 8K.
Sikuingia 8K.
Hapo umeingia.
Buda sikuonja. 7,000 iliingia January na nile yenye nimeomba nimesema kiboye.
Maybe it was tough because now ina get ile part penye mmoja wetu ana grow, mwingine ha grow.
Haikuye. Hadi nikasema wacha nianze account ingine.
But then we had that idea.
Hey.
She was close. She was close to opening a new account.
Hey.
Okay.
Sasa ndio tukapata text. Tony akapata text, ndio walikuwa na communicate na Tony sasa. Wakamwambia, "By the way, we love the knee, we would like to have a meeting with you guys." Tuendelea kupush a few weeks, a few weeks, tulikuwa kama meeting iko like next week. So tukutana na wao, meeting ya kwanza wakatuambia idea ni content creator house. You will see the house ni nini, we'll discuss finances baadaye. Nini. Walikuwa tu wanatumeet kutujua, kutuelezea 1 2 3 things. Then tunafaa kwenda kuona nyumba like 3 weeks later. Ili kuina ina elongate bro, mimi nakwambia mimi nilikuwa naona ni patience honestly tunafunzwa. You get, ni patience tu. Hey, wacha hatujafika siku ya kuenda huko. Bro, hiyo siku niliingia hiyo place, tuliona hiyo nyumba, kila mtu ako like, we. Me I swear in my heart I was just like, Mungu, acha tu ikue hii ndio hiyo.
This is what I've been looking for.
It's a breakthrough.
Ndio hii.
Aya walai. Nikasema tu akiacha tu hii.
Nakumbuka tuliketi kwa time tuliketi after tumezunguka nyumba, tukaketi si wote before turudi meeting ya mwisho. Nikasema tu aki naomba tu ikuwe hii ndio hiyo. Juu Mungu kasi mi sijui nitafanya nini. Tukadiscuss hapo salaries. Tukaambiwa we are offering you this. Nani si mingi ya kwanza haikuwa ni mingi. That is the funny thing. Ya kwanza haikuwa ndio mambo. But hakuna mmoja wetu ameonja hii from one gig.
Okay.
Unaelewa, tuko na followers but hatujapoa any advertising gig. Tumedance na Kolo. By the way, tangu ile time ya 2K, Kolo ametupea ingine moja ya Kid Fest.
Hakuna do ingine katikati. Okay.
And then hapo katikati uzuri wa Kolo, he was a motivating guy. You get? So and then hapa katikati ametubeba kashow kashoot kamoja, zingine mimi sikuenda kaa kuna. I never went to kuna kuna because I had a class.
Okay.
Kuna kuna hadi shoot yake ilianza late. I mean nilihata juu ya class hadi ili haikufa. It was a very bad thing for me. But so hizo vitu ni experiences too weird. So unasikia tu amount fulani hapa bro. Nishapanga hapa nikishalipa rent baba, mimi nachafua Nairobi. Hapa nikishalipa rent sasa nisi aki ukajua ni pesa ngapi? Ni ilikuwa pesa mingi.
So the amount is enough kulipa rent Nairobi.
For where we are right now, for where we were then, hiyo amount bro ni pesa none of us had even touched.
Okay.
Sasa acha nikwambie a very tiny ka emotional story. Hapa nyuma tu tukistruggle. Hapa nyuma Klaus, familia yake imerealize how serious he is about dance and that imetoa akili yake kwa masomo. So I had feuds. Sitakudanganya, we all did. We all did. You get? Our parents support us right now and it's a beautiful thing. But I believe in stage lazima tungepitia. Start our blame, start to blame. It's a stage I believed all of us had to pass because they had to adjust their mindset to our a whole generation, a whole nini, hii ndio njia.
That see he, this is their path. True.
We had also to get to a point where tunaelewa where they're coming from. You get? So ni conditioning za two different people from two different generations. So yangu ilikuwa long, ilikuwa prolonged and it was very serious. Nikiwa umeshikiliwa hivi, pap. Sasa ikafika point the only thing ilikuwa rent na ndo za food pole pole. Upkeep. No. Sasa unajua hivyo ndivyo vile wazazi tu hukuwa. Ah, unafikiria uta nini? Enda na hiyo.
Wananyonga, wanakupimia, wanajua.
Unaelewa tu juu ni paro anakuonyesha.
Si unajiweza?
Ah, si unajiweza.
Si uko sawa?
Yeah, it's so African. It's so African. Ama it's so parent like, you get? I feel like hadi si tuko wazazi, kuna siku moja utaambia, oh, na si uende peke yako tuone. You get? It's something so, but I really felt it. But sasa a part of all of us iliendelea tu kupush. Hakuna mtu ali succumb to that. So mimi hiyo time I was in some sort of debt. Juu lazima upate upkeep, so I was in debt. By the time hiyo mwaka inafika, but ilikuwa debt ya mtu mzuri sana, rafiki yangu. Hakuwahi nikimbiza, alielewa. So by the time tunalipa hiyo do, I was like, nikilipa ile nilipe rent. Okay, nalipa rent, but just in case kiumani. Juu hapa nishajua.
Lazima ujipange sasa.
Hapa nishajua shule. Mimi na shule. So nishaanza kuproject, hey, history ya rent inaweza katika. But it's si funny as sasa kama mi make stories zangu funny, but in reality nikipitia haikuwa funny.
Just kucheki.
Well, so
It's the same person alienda kwa neighbor.
kuangusha ugali.
Akamwaga food.
Akamwambia.
Ndio huyu hata hana cha kukula.
Sasa mimi mwenyewe sina cha kukula, nimekuwa mkubwa. Hey, but it was tough. No, and then Alpha House ikaingiana. And then the guys there, we have really nice bosses. And they opened our mind to so many things. Mmepewa equipment hamjaiona. Mmepewa room space hamjaiona, mnatumia lights kushoot TikTok. The amount of investment mnapewa kushoot to TikTok and Insta for Instagram and TikTok is tent is things people use in movies, man. And then mko like, that was only half of what was even available. Sasa tujapewa kila vitu zingine zilikuwa zinashukishwa with every month, mnapewa tu vitu zingine ziliwekwa juu mzitumia na mjui kuzitumia. And then ika get serious, bro. And then account zetu zote zikaanza kublow. Unaenda kumbuka alipata tu kale ka viral kake. Sasa hiyo time ndio viral hazichekeshi.
Nikafika 10K.
Akaingia 10K, 20K, 30K.
Ukainusia.
Oh, but her growth now vile tu ilianza, it was not a joke.
Ikashoot.
Haikuwa iacha.
Okay.
It was not, you get?
Mungu alinena naye Musa akasema.
For her, maybe it has to be a whole testimony. Because when ilianza, she was the lowest.
Okay.
Say ndio the highest.
Oh.
You get?
Yeah, you hear that? Wanaokudharau.
Wanaokudharau
What's wrong with you people with that quote?
watakusalimia.
Hey, it was so huge. Walai, but hadi kwa hiyo point mnasema ya kudharau juu mnasema pa kama joke. I felt it had to be so serious for so many people out there.
Okay.
Ndio.
Because she really went through that with people.
Ebu na tuambie, let's take a pause. Let's take a break hapo kidogo.
Ebu acha mi nitarudi season 5.
Utarudi season,
Food ishaiva.
Ebu endelea.
utarudi nini?
Twende, twende.
Acha niwapakulie.
Ah, tuambie before upakue, wacha kwanza.
Ebu where is the
All this time wewe umekwama pahali.
Anza.
Okay. So
My sister.
wacha.
Mwelezee story, usilie.
Tupe story. Usilie, lakini tunaomba kujua. Umekwama at tunacheka at 7K, watu wanapepea.
7,000.
The feeling, ukisema tu ukweli, ukiongea tu ukweli, tuambie, how was that feeling? Haikuwa nice.
Hey, it was a bad, bad feeling.
Bado ulikuwa mvumilivu.
To an extent, mi nilikuwa nimeambia hadi Klaus.
Okay.
Ama ni nini? Ni nini nafanyangwa? Ama ni ati tu watu wananijua by face, lakini hawaleti na like they're not bringing your
Traffic.
The traffic.
traffic kwa numbers.
Okay.
Mi by the way, for a second nilikuwa nimesema mi naona tu shootingi tu kwa page yako za page zako.
You had told me that by the way. Alikuwa amepropose hiyo
Literally.
Alikuwa ameamua.
idea.
Acha tu nisipost kwa page yangu, iko tu kwa page yake.
Tushootingi tu kwa page yangu.
Juu vile kunaenda.
Haiwezi.
Na post video napata 100 likes in 2 days. In 2 days. Magnito.
Nini Magnet?
It is, I said, I think, alafu kuna manzi tulikuwa tuseme ndo tuko kwa yeye na hiyo pace yenye tunajaribu ku nini grow our account.
Pambana.
Bana nilikaa tu hivi nikaona akinikuja akinipita hiyo 7. Unajua kwanza nilikuwa nimejigas up. Ah, niko 7 sasa yako bado ako 5K. Bado sasa yako 5K na unajua video yake inapata 100K.
Alikuwa humbled.
Unajiuliza nilitukana nani? Nilifanya nini?
As in ako 5K lakini kuna video moja akipost inapata 100K views.
Yeah, alikuwa hivyo.
Niko guy.
A lot of viral videos.
Guy. Nikaona tu akikuja akaguza 10K, nikaona ameambia watu thank you for 10K. Nikajiambia maybe in the next 2 weeks, ni mimi.
Itakuwa ni mimi.
Weeks past.
The humbling experience was long.
Okay.
Hey.
By the way,
Ilikufunza nini? Because lazima ulitoka na lesson.
Patience. Maybe they nakuanga na patience, but hiyo ilinifunza nikuwe hata more patient.
Lesson. Okay.
Sijai kuwa patient hivyo. Na I even became more humble.
ilikuwa humbling. You know, hakuna mtu alikuwa na expect hiyo.
Hey, juu mi by I saw juu personally actually pia walikuwa wanani encourage wananiambia, ah ah, imagine ukiendelea kupost unaweza songa songa umpe gap. Nikajiambia maybe by the way, maybe.
Okay.
But hata hiyo nikipost, nikishoot, kupost ndo na nilikuwa nachelewa, like consistency yangu haikuwa that good.
So consistency is key.
Juu unapata, nilikuwa napata nakosa kupost one day ama hata in a day na post tu video moja,
Okay.
That's true.
na on his end ana post even 3 videos in a day na bado inapata engagement.
Okay.
In as much as hii moja itapata, kuna yenye itapata i boost this other one. So unaona kuna hiyo consistency. Sasa mimi sikuwa na hiyo consistency.
Okay.
So pia ilinifunza for me to also want or rather to achieve something, I have to put into the work consistently.
Okay.
Sa vile nilianza, vile hii mwaka nilifika 10K.
Ni hata nataka usimame hapa. Just face.
It was such a big deal, wallahi.
I thank God. Like, bro, me for me, alafu nilifika, nilikuwa kwa nyumba.
Ilikuwa big deal si eti. 10K was huge. It was huge.
Sijui nilikuwa wapi, but it was so unexpected. Mi sikudanganyi. Nilikuwa natumia kila mtu mabeshte wangu cheki. Niko 10K.
Ndio hiyo.
And then the good thing is my friends understand how much it meant to me. Sasa yeye alikuwa zile za bro, nikushisikia mtu anakuambia congrats hadi unaisikia ndani uko na ni 10,000.
Mbona watu WhatsApp status.
Na sasa hiyo yeye ako 150. But then watu walikuwa wamenipost niko 10K.
Kila mtu Nasieku.
Kila mtu. So watu walifurahia.
Watu walikuwa wamengoja.
People are happy for me because hata mimi bedhe, hata mimi yenyewe, hata mimi sikuwa na expect.
Yeah.
I was like, I mean, nimekaa sana. I even was thinking of starting another account.
Yeah, we were there.
Na nikifungua hiyo account nikuwe na post videos consist. Na labda hii ingine watu wamechoka nayo.
Okay, na pressure home, cause yeye ametuambia home walikuwa sha notice. Huyu kijana masomo, huyu anataka dance sasa. On your side?
Pia me on my end it was, but haikuwa that much.
Okay.
Like ilikuwa because mamangu alikuwa, my mom was like, You still in school, yes." Yeye kwake alikuwa anaona nikimwambia naenda kushoot, anaona it's something she loves doing, so ananikubalisha. But at the same time tulikuwa tunakosania masaa.
Masa.
Juu ananiambia, "Ah, mi sipendi vile unarudi kwa nyumba saa 1." Kai mom, ni saa 1. At least mi nimerudi kwa nyumba.
Sisi tuko nje 9 tuna edit.
Bado hao watu unajua sasa wako shule, so they are staying in mahali wanakaa kwao, their own places.
Tuna transfer videos.
Mimi niko long holiday, mi siwezi sema ati nakaa mahali niko. Mimi nakaa nyumbani.
Uko shule tunaenda kukaa Karen.
Ati no, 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 come back home. Watu wana edit, hata watu wanafikiria ati watakula nini supper. Mimi sasa hiyo nimengojewa, kuna supper nyumbani.
Tulisema kuku zikiingia.
Pia wewe umekuwa umeingia na umekaa chini, hata pika supper ikiwezekana.
And everybody anaishi place moja. Isipokuwa yeye.
So unaona kuacha mabeshte wako.
All of us.
Ah.
Kolo mimi like most of us.
Na bado pia wewe ndo pia followers
Bado yeye ndo ako
Literally.
ndo pia hauna.
chini.
Sa, yani I was like that one sheep.
Okay.
Naachangwa tu.
The black sheep.
Anaachangwa tu. Unaambiwa ufuate, yes, lakini unajipata tu uko kando.
Okay.
Yeah.
We fast forward pahali sasa, cause Klaus ametupatia experience yake kuingia the Alpha House. The first experience umeingia umepata, oh, halafu mmeambiwa you are in salo, mmediscuss, oh, ulichukuaje?
Mimi hata mimi naweza kama mtu mwenye hata hakuwa ameshtuka, ameshughulika. But let me tell you, I think it meant so much to me. I think ni wewe pekee tu anajua the amount of, kuna ile relief yenye unajua aki if I like hii ni kitu naweza anza hata maisha nayo.
Unakumbuka? It was life saving.
Okay.
Acha nioe.
Acha, nakumbuka tukijiambia, tukidiscuss hapo nje. Tukiulizana, tulikuwa tunaulizana just in case watuulize how much salary unataka. Kumbuka hatujaonja pesa sisi wasanii. So tuko like
Mimi by the way, nilikuwa nimeonja tu thao mbili.
ati dhao mbili na dhao nne ya Kitfest.
Iria alionjanga. Hata mimi nilionja thao mbili. Mimi sikufanyanga kitu. Sasa mimi sikuperform.
Kwanza Kitfest tulishika dhao nne.
Ah.
Mi ungeniona.
Sasa mimi sikuperform Kit Fest. So mimi zangu na thao mbili.
Yeah, you didn't perform Kitfest.
Hizo zingine zilikuwa unaambiwa tu, network. Go network.
Your network is your net worth.
But then we went for a lot of free things. We went for so many free things.
Free network.
Hey.
Na mi hata mi sijaielewa network. Sawa najua, sahii naweza sema naelewa what networking is. But by then I didn't know. Mi nilikuwa naenda nakaa kwa kona, naona TikTok ama celeb, naambia, "Hi, I'm your big fan."
Wewe ndio fan wa kila mtu.
Yeah. I'm a big fan, like. So ile tu hata mtu akitaka kushoot na wewe ndo unapata hiyo saka motivation.
Okay.
So for me I think it was a very, ilikuwa, me think that was a core memory.
You remember? You remember? Tukiulizana hapo nje, wakituuliza mnataka how much? Wewe utasema. And then all of us were because I remember who Nkatha said like 15 or 20K per month.
Sijui tulisemanga nini.
Tukuna mwenye alipita 30K.
Eh.
Kila mtu alikuwa 20, 25, 15. Some very weird. Si tunajaribu kusaikiana up. Sasa ndio sasa ukasema unataka 25 to 30, Tonio 25 to 30 hivyo, and then niko hapo akili yangu iko 35K tu. Nishapanga mao yangu yote, yani nikipoa tu 35K.
Rent.
Rent, nini, nini, kuchafua meza, nini, sikunywangi. But sasa nimejichocha hapo vile we run town. Wow! Tuliingia tu meeting hivi. So our first offer is ne, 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 kila mtu.
Tena tu mkatae
Hadi haikuwa close, okay, haikuwa that far, but hakuna mtu alikuwa afikiria.
hadi nikaanza kujiuliza ama hiyo ni yako
So the question is,
Hey, it was so funny.
tunashare na wewe.
mnagawana?
It was so funny because haungecheka kuonesha that nimeshtuka.
Imekubamba.
I'm like,
For a starter, that was
hey,
So hatutaji figures,
I
hatuwezi.
but it was over the amount yenye wewe ulikuwa una expect.
Yeah, that was our starting salary. It was over that amount.
That's good money.
So unaona Riot, umesikia?
Na ndo mnaanza.
Na mimi na nilikuwa 7,000.
Ah, we have really good watu wanaelewa. But then alikuwa, imagine, alikuwa 7,000.
Na umepewa 35.
You stop. I was at 7,000.
Hey, she was being paid the same as all us.
Wacha niwaulizeje, eh?
Hey.
At some point ulifikiria labda mimi juu niko na 7K mtapewa.
Literally niliuliza huyu.
We all thought that. We all thought we will be paid according to our followers, because Tonio was the highest.
Aya.
I was closely behind Tonio. Nkatha was like at 90 or 70, 70 to 90, and then she was still below 10K. So we were like, hatuwezi lipwa the same. As in, si ati tunaombeana hivyo, but
That was the least nini. Mimi nilikuwa nasema labda hata sina influence.
yeah, naturally, hakuna mtu atawapea the same amount of money. But idea yao, I'm telling you, those guys had everything planned out.
Okay.
They're really nice, smart guys. So wakatuambia, yes, tutawaongezea, but sasa hivi tunaanza, vitu ni risky, ni nini.
It's gradual.
So our beginning ni hii, nyinyi wote.
Okay.
Tuanze kazi. It was, but deep down we were so happy. By the way, acha vile vile tunachachisha hapa. It was a really, I think kila mtu alienda home akifikiria story.
Okay.
Because it is one thing kuishi kusikia and it is another kusikia unashika pesa. I believe none of us actually, because nakwambia kila mtu among us ako na story yake. Sisi wenyewe tunajua, but she never had it easy, Tony never had it easy, Nkatha never had it easy, Kayet is not getting it really easy.
Oh, wow.
Yeah, I have my proud dad is there.
You get? Like, ndio tushike hizo, ndio usikie yani mnalipwa do fulani, mnaona yani sweat yenyu yote ya miaka mbili and a
Hi dad.
Okay.
half. For me na Tony ni kama miaka 3. For her it was 2 years or 1.5, somewhere like that. Nkatha 2.5, kitu kama hiyo. Ilikuwa struggle ya a long period, and then mnasikia tu sure mnapo a whole contract yenye weirdly si ka contract official juu huko ni vibes tu.
It's a process. Okay.
Sisi tunaongeanga na wao vizuri, wanatuelewa, wanasikiza ideas.
Because ni pia ni kazi yenye sisi tunafanya na tunapenda
Amazing.
Wakatuambia ideas zenu zote ni zenyu.
So it's actually we are part of the creative team.
So you are being paid kujibamba.
To be creative.
Kubamba, to be creative, kubamba watu. So unajua the dream of a content creator is to be allowed kukua kwa space yake.
Juu
Si tulipo hiyo freedom yote.
It's just something, let's say tuseme tu ka investor tu aliona tu uko na potential.
Wow.
Ika change.
The Alpha House. Nataka tuchukue break, but before we do that, maybe kwa hiyo process yote, wewe umelearn nini, wewe umelearn nini? Ndio ufike hapo that now this was the dream, umeingia Alpha House. So umeanza kunusa dream yako imefika. Ulilearn nini?
Naweza sema heavy on dreams, heavy on dreams, usiwahi achia. Bas, like we hear that a lot from people, from movies, from I don't know what, don't give up on your dreams.
Motivational speakers.
Don't you get now wanasema tu for the sake. But like naelewa mtu akibidii give up kwa dream yake, mi sitakudanganya. Nitaelewa, nitakuelewa, but mi nitakukasirikia. Juu haujui what was just around the corner. You get, like, honestly, don't give up. Kuwa tu hiyo patience, man, ni kitu si tumefunzwa by force, naweza sema, but haina haja ufunzwe by force. Heri uikubali. You get, things will get so much easier when you accept that, but kuwa just patient and believe in your dreams. No, usiachie Mungu, isifike mahali useme hakuna Mungu atijua sasa surely. But just trust, trust, trust that you will get there if you continue doing what. Kuna unajua requirements za kufika hapo unazifanya na zina malipo, wewe endelea tu.
Jitume.
Jitume tu.
Okay.
It has to pay off.
I think to add on that, naweza sema hard work. Najua hii jina ni ngumu, but hard work. It may sound heavy or maybe umeambiwa ati usi work hard, work smart. But pia unajua ukiwork, okay, besides you working smart, kuna hiyo kazi yenyewe utaekelea. Juu Tuseme for you to actually get figures right, you have to count money. So that's work. Ama
Yo, make sense. Yeah, it makes sense.
yeah, sio ni kazi.
Ni kazi, ni kazi, ni kazi.
Ni kazi, ni the actual work.
Ama for mkulima basi kupanda si lazima alime.
Smart ni kujua mchanga mzuri
True.
Exactly.
nini, but
You get like there's
Manure ya kutumia.
work ni kuenda hapo.
actual work. So put in the work na ikifika point unaona inakuwa ngumu, usichoke, like usiachie hapo.
Yeah.
You can take a break. Sikatai, you can take all the break that you want, all the space yenye unataka ku reset your strategy, but at the same time don't give up on it. Let me use the word giving up because
Amazing. Don't give up. Work hard.
hata mi by the way ningekuwa nime give up, singekuwa na mita, ningebaki 7K, si ndio?
Ah, 7K. Thao saba mtu wangu.
Ungekuwa TikTok millionaire.
Exactly. And talking of TikTok millionaires, tuko na wao in the kitchen. Of course, this is the East African edition of Reke Ciume Na Ene. Catch it pale Triple P TV and wale wa online. Yes, the YouTube channel is right here. Subscribe tafadhali and follow them kwa mitandao.
Comment, share, link, doi doi.
Yes, ndo hii. Unaiona?
Kisha ikuwe hapa.
Yeah.
Acha mimi nifanye just in case aweke hapa. Sasa wacha wafanye.
Tuna balance. Tunachukua break because we also have to eat.
Yeah.
Yeah.
Lazima muonje chakula ya my friend Ombachi.
Tunarudi tukule. Tunarudi tukule. So, usiende pahali. Yes. Short commercial break, tunarudi, au sio?
Okay.
Yes, and welcome back. This is the East African edition of Reke Ciume Na Ene.
Hey.
I go by the name of Alasi, ukipenda niite Mugenge. Niko hapa na Nasieku and the okay, niko hapa na the beautiful Nasieku.
Naam.
Yes, and the talented Klaus.
Robin Chef.
Yes.
Si roaming.
Ombachi.
Ombachi.
Tiny Ombachi.
Yes. Mmepikia watu nini? That's the question before tuendelee.
Sema kenye umepika.
Yes. Twende tupate update. Tupate update.
With me here
Yes. Update.
is a pot of hot
White rice.
white, no, white,
Usisahau hiyo.
Okay.
white, yeah,
Persian rice.
Oh.
Danganya watu ya.
basmati rice.
Okay, sorry.
Yeah, it has a lot of nutrients.
Yeah, but smart.
You know, I've added some salt and some oil.
Ni rice bro, literally at nutrients.
Ni mochere.
Basically.
Yeah.
Hey.
And of course Klaus.
And you? Yeah.
Imepoa hivi kidogo iniue.
Imepoa, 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 imepoa.
Umepoa.
Leta hii side tuone.
But it was hot the time I touched it.
Na kama ni mbosho utuambie ni mbosho.
In my many years of cooking for prominent people, this is my own personal recipe of
Ni mimi nimemalizia kupika.
sawa. Aliongeza maji ya mwisho na akafunika.
Maji. Maji.
But here we have itwaje?
Nani ameweka ingredients the Royco?
We dukireke demere.
Doge yeah, we weka hapo.
She's not Kikuyu, and that is the only Kikuyu one she knows.
Digidia.
We have beef stew.
Okay.
What is it made of?
Beef.
Beef.
Ni ng'ombe.
Yeah, but amenisaidia.
Zifunike. Yes, zifunike. Tutazionja, tutazionja.
Yeah.
But before we get into that, life after the Alpha House.
Life after the Alpha House.
Yes. Of course.
What has life been?
Tunajua mmeomoka. Tumejua mmeomoka.
Hatujaomoka. I won't lie about that.
We're on the road.
Ukiniona hapa vu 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 kwa yangu.
Tunajua sisi kwa maindi yetu tuna picha fulani tunajua mmeomoka, young millionaires.
Ah, yeah, that's true. I get.
Yeah, millionaires, amen.
Yeah, yes, sisi tunajua hata tumeambiwa hapa mnapendana. A lot has happened after the Alpha House.
Yeah. Yeah.
Tunaanza wapi?
Eh?
Wacha nijichagulie. Take us through. Okay, take us through.
Tuambie yako kwanza.
Imekuwa poa.
Eh.
I think unajua it was once kitu nilikuwa ninaona tu kwa TV yenye unaona mtu anakimbililiwa, anashangililiwa, anaambiwa, "Can I take a photo with you?" But right now ni wewe ndio mtu anakuambia, "Naweza piga picha na wewe?"
I know, right?
Like hadi inakuwa so weird, like unaniuliza. Like, you know, it's something that you didn't even think would happen.
That soon.
Yeah, that soon. And then
Even at all.
literally kabisa me personally singaisema
Honestly, even at all.
Kuna mtu angesema Nasieku is my role model.
I swear to God.
Because for me, I used to see, I'm like, wow, every me is so serious. So I didn't even think I'd have an impact on someone and actually encourage someone, or rather give hope to someone out there that if they are able to go for what they want, they can actually get it.
Wewe mwenyewe uko na role model 17. Yeah.
Okay.
But I think it has been a good experience. Of course, challenges are there here and there, but how you juu it's a daily thing.
Hazikosi.
But tunaamka, tuna face na tunaendelea.
Amazing. Klaus, wewe utatujibu hii. You guys are superstars. At such a young age, tulisikia ni 22 ama ni 20, tukasikia ni
Yeah, it's just true. Tuko same.
30, 30, yeah, 30, 30, yeah.
hapo hapo, tukasikia ni hapo hivyo. Ukiangalia, sitaki kumention names, but most of the superstars wa majuu wenye wame get famous at that young age, life yao later on, vitu zifanyika, tunaona kwa mitandao tu wana trend for negative things.
Yeah. That's true.
Are you scared? Are you guys scared that hamjui hapa mbele nini ina wait? Are you scared?
Among the things zenye nishajaribu kuprocess ni the fear of the unknown. Na sasa shida ya the fear of the unknown ni a very dangerous fear. Juu cha ukweli ni haujui.
True.
But sasa I believe we both try, ama even our friends, our close friends, we all try to kujiweka in a space where hiyo haitushtui. You get? Obviously kuna dreams tuko nazo za huko mbele zenye we rarely even talk about, but hizi hapa karibu, I believe if you take it step by step, na pia ukikubali that kuna possibility ya vitu kama hizo, we get invited to so many places. Hizo places hakuwezi kosa pombe nini, not even saying that pombe ni kitu mbaya, you get, but nakwanga na notion ya sikunywangi pombe, I've never tasted, but nakwanga na notion ya ukiwa mlevi haujui utakuwa what type of person. Kuna watu wanalewa na wanajibamba, kuna mtu mwingine analewa anakasirika, anafanya vitu violent. Kuna places one, kuna drugs. You see the problem with being where we are, you can get things easily.
True.
You get?
Accessible.
That is the most dangerous thing.
Kwanza for free zingine.
Exactly, that is the most dangerous thing about being where you are. Goal ni isiwahi fika hapa. You get? Isiwahi kufika kwa kichwa, isiwahi kuingia that I can get whatever I want. You get? Especially with money coming in the way it does for us. By that I mean ni constant. Unaweza kosa gigi mwezi, next week pale gig tatu, umeingiza 300K. You get? A small thing can give you so much money in a short period of time. Umelipa rent miezi 5, umeweka fuel ya, you get? Uko na pesa mingi. Bado hatujafika hapo, but inshallah. But I believe that tumejiweka in a situation whereby we are woke enough to understand that this can happen and it should not happen.
Okay.
You get? Focus yetu ni kuinspire watu. Hatuwezi inspire watu kama mmoja wetu ame overdose,
Kama wewe uko self
True.
kama mmoja wetu ameonekana sijui akifanya nini, kama mmoja, that doesn't work like that. You have ruined. Umejiharibia, umeharibia watu wengi. Haina haja upitie maisha mbaya juu umeharibia watu 100 maisha bila hadi kujua umeharibia watu 100. That is also another problem inaanga. Unaweza haribu maisha ya so many people without even knowing you've done it.
True.
Unaelewa? So I believe that me personally, I don't know, I do not have a strong fear of the unknown because it's unknown. But we understand just enough kuelewa what needs to be done at what time. And again, yes, watu wengi wanaweza sema rise yetu imekuwa so fast, but trust you me, the rise, the finances, the everything inakujanga na pace yake. Ni vile siwezi kukuambia in detail, but kuna mwezi tutakaukiwa, kuna mwezi tutakuwa poa, kuna mwezi tutapata hapo katikati.
True.
It's never kila kitu at once, and I do believe inakuanga a way pia ya kutufunza kujimanage. Ndio by the time hiyo time yenye sisi tunaombea ifike, ukipata hizo zote vizuri, utajua, utakuwa na hiyo understanding. So I just believe it's just a matter of being woke enough to understand that you need to do this and this is important to you and so many other people that hauwezi afford kufanya vitu zingine yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Role models. Role models meaning watu wanaangalia sana and kila kitu unafanya saa zingine lazima upige hesabu yako, hey, wananiangalia. Do you feel the pressure that you have to match the standards zimewekwa pale nje zenu? Do you feel like, hey, hata saa zingine uta opt kulala juu hutaki kuenda uonekane uko chini ama
Well, uko chini eh. Una, okay, mi husema end up, okay, in as much as you're a role model, don't forget that there's a you. Kuna wewe before ukue. There's the you and there's now the you are a role model to someone, but if you are a role model to them, then it means that whoever you are is what they are looking up to.
Yeah.
So it shouldn't be that much of a bother of what, okay, utakuwa careful na kenye unafanya. Juu of course sometimes people can be reckless. But maybe unasema zile pressure za ati, oh, nikifanya hii, no. I think unaangalia, mi say pace. Usikubali upewe pressure with an outside thing or an outside factor. To an extent it will affect what you are, who you have been for like umekuwa hivi, alafu juu tu huyu anafanya hivi ama anakuangalia na hivi, you'll change your course. It's a matter of just weighing and balancing and seeing how important is this. Mi nikisema ati siendi out juu nani ananiangalia, as who? As who? Okay, I'm just giving an example, but it shouldn't be a matter of allowing it to change who you are. It's just angalia tu, ujue ni nini ina matter.
Hizo pressure ni mbaya.
Na pia pressure
Zisikuingie.
Zisikuingie.
zisikuingie, because if you allow it ikuingie pia, we will see a new person.
Okay. And of course mkiwa public figures, mko kwa macho yetu sana, mko kwa macho ya watazamaji sana. And sisi kama fans, kuna kila fan anakuanga na expectations. Nikiona Klaus na expect labda atakuwa hivi na hivi na hivi, na saa zingine tutaweka pressure. Buda, hiyo ni kiatu gani hiyo? Kwani we if such hiyo ni nini gani umevaa hiyo? Do you get hizo ma body shaming, ma shaming, hizo ma trolls?
Well, kuna kitu moja nililearn, hii nilisikia from Katha. When you get such things, learn to take them as positive criticism.
Ah, the positive criticism.
Yeah, because kama mtu anajisikia kuvaa hii kiatu leo na yeye ako sawa hivyo, si atavaa.
Atavaa tu.
Mbona umsumbue? Okay, I'd understand maybe there's certain perspective watu wameweka juu huyu ako hivi, lazima akuwe hivi. But pia uangalie hata maybe labda yako sawa vile ako, their own comfortability. So as my good friend Nkatha said, positive criticism.
Yes. Criticism. Okay.
Albert Einstein.
I believe wale hufai kupotea. You're not supposed to kupotea kwa hizo vitu. Because again, I told you, whether for a serious note, I used to wear one shoe for so many videos.
Okay.
You get? And then it was a whole problem. My mom bought me like two other pairs. Juu ameniona ni hiyo moja. Mamangu ni constant supporter. Hadi yote tulikuwa tumesumbuana kidogo about it, she used to follow up. But at some point sasa tulikuwa fiti, akaniambia, "Eh, na hii kiatu ni moja. Acha mchezo." And then I was like, oh, so mimi kiatu basi, I don't have money. So she bought me two pairs and then nimeshoot nazo pia hizo zikadidimia. And not even once. Funny story. Nimetroliwa once about my clothing. Time yote nilikuwa na nikipush. Nimetroliwa once kuhusu nguo zangu. Sikuacha ifike kwa akili yangu. Nilijiambia tu ipo siku. Iko kwa bio yangu hadi hiyo jina. Ipo siku.
Ipo siku.
You get, I just leave it do its own work 'cause kiatu ndio waliishi kunichongoa nayo. Sahi hata sijui zingine ziko wapi.
Kuna multiple.
You get, not even in a bad way.
Yeah.
It's really possible.
Okay.
You get, usiwahi acha. Mimi naomba tumeenda some places umeitwa but lazima mshow up juu ya kunetwork, hamna pesa. Mimi sitakudanganya.
Before it was so tough. But tunaambiwa you guys need to go there because of networking. You guys have to look for a way out. So tunaenda tu kuonekana. That was a long time ago. Sahi tunaitwa places and you just feel nice. You just feel nice about everything. Like itafika. Hiyo pressure, bro, itakupea vitu uanze kufanya vitu unnecessary for money just to show people that you can wear nicely, you get haina, trust me, haina haja.
Okay. Haina pressure. Tukiwa kwa trolls, you've been trolled by the way. Ebu weka mkono hivi. Yes, she's real. Kuna siku walikuua.
Oh, you
Kuna
Hey,
by that was
siku walikuua. Lazima ninge
they killed me.
huge.
They finished me.
confirm kama ni wewe.
Hey, bana.
That was huge.
Unajua, Bidi, that was among video ilinishtua.
Wow. Oh my Lord.
Ehe.
For okay, tuachane na the funny part, side of it.
Yeah.
There was to an extent, I swear I was, kuna mtu alinitext kwanza. It was random, ni mtu hatuongeangi. So okay, ilifika point hatuongei, so we have each other's contact, mnakuwa tu viewers, status. Mtu akanitext, akaniambia, "Hello, hi, are you okay?" I think ile kutry kuona kama nita reply at first.
Ehe.
Nikashtuka nikamwambia, "Hi, yes, I am, you?" Akaniambia, "I'm okay, I'm just like nimeona umekufa." Niko, "I am dead." Hiyo ni message one. Nikadhani, ai, huyu anamaanisha ni? I didn't get the point.
Nikako zake.
So I was like, I know, I haven't seen anything like that or heard. Mtu mwingine na mwingine na mwingine, series of text. I'm like, ai, hapana, mi lazima nitafute hii video because I didn't even get it on my FYP. So kusearch, actually before ni search nilitenda tu kwa mentions juu watu wameni mention,
No,
Ah, yeah, that's easier. That's easier.
so that's easier.
mkutaga.
So nikaenda niko rada eti, oh, I died. Hata sijui nilipewa cause of death,
Hadi mimi nimesahau cause of death. I don't know why I'm trying to remember cause of death.
but I don't remember the cause of death.
Sikumbuki. Yeah, I was trying to remember that.
But walikuwa wameweka picha zangu kadhaa wametoa from my Instagram, wame slides tu.
Okay.
Alafu nikatoka nikaenda kwa page yake, nikaangalia saa, nika scroll page yake and I was like, haya. And he's getting engagement with hadi juu besides mimi alitumia msee mwingine, sijui akisema alianzisha tu a rumor. There was another one also for us yet. There was also another one for yangu tu bado after that video ya kukufa akanitengenezea ingine akisema I was dating nani. Ah, but then nilipewa mtu random.
Wallahi, I never saw that one.
Eh. Na ilikuwa so as in inakaa tu hata hiyo ni uongo. Okay, juu hata hatujaionana in any public environment. Hatujaionana, hatujaipatana, hata mimi sijaimuona. So namuonanga tu kwa social media. So I was like, why the So mimi nikapatana na sound. Nikasema, "You know what?
Wacha nikimbie naye.
Acha nikimbie. Oh, wananiua Yesu wangu." I was like, but then that sound was so funny. But I was like, maybe, just maybe, let me see how this will.
It went viral. It was so funny, by the way. Hebu muelezee hiyo sound ni gani?
I didn't even have an inspiration behind it. I was like, hebu acha nijaribu kufanya hiyo sound. Ni sound there's some lady alikuwa anasema, I think it's from the Shakahola thing.
Okay.
"Oh, wananiua Yesu wangu. Oh, wananiua."
Sa internet ikaichukua as a funny thing.
So they took the sound.
It went viral.
So people used to take that sound and then they write captions, funny captions.
Write funny captions.
So for me, I was like, ah.
Ndo hii.
Sasa mi nimefanya hiyo video and then I used the filter and then nikajiuliza nitaweka caption gani. And then I remembered kuna mtu alisema, nikaandika. Ah. But then that was among the most creative thing I did.
It blew up. It was so funny, by the way.
Bro, I was so proud of myself because I was like, "You thought you ate?
It blew up.
I ate harder." Juu ili sasa ndio ikabring ikanisaidia hadi watu nikaambia watu wa report the video.
Okay. It was taken down, right?
Because for a second it was I think it was, I hope so.
I think so. It has to be. Just jaiona tena.
Because nilikuwa, in as much as maybe it's TikTok and all, I was just, I didn't want
Okay.
Yeah, it's shocking.
that.
So you've had your own shares of trolls.
Yeah, it was really intense. Yeah.
Vizuri. But pia you've been celebrated mara mingi sana, you guys.
Yeah.
Nikiangalia ma slides nitaona hottest TikTokers, nitaona huko best sijui nini, nitawaona huko. So hiyo feeling who balance hizo trolls ama you are like, ah, I mean najua mimi ni hot.
Yeah, sometimes too, but then sometimes ukiona imekuwa mingi, irudishe ile confidence ile yenye inaitangwa kiburi. Jaribu tu kuirudisha kidogo tu. Because it gets to a point by the way you can't even tell yourself that ati, oh, wow, yenyewe maybe ni kweli. It may get to that point, maybe you think, enyewe maybe they're right, maybe ati, oh, maybe I'm that bad. But for you to actually overcome it, or rather to not let what others say. Yes, I know sometimes it may matter, but sometimes it shouldn't matter. Because juu mi naonanga, mbona, why should someone else's opinion interfere with what you know you yourself you want to go for?
Matter.
Unataka kuendea, you want to achieve something, and then simply because mtu amesema, oh, wewe ni mtu mbaya, utarudisha hiyo kiburi ya ndani useme ni mimi. That is me and I know I will go for it.
Okay.
Yeah.
The elephant in the room. Sababu nyinyi mnajuanga kupima watu. Sijui kama mnatupimanga ama ni ama rada ni gani.
Sasa tupimanga
Haya.
Let's address this from the horse's mouth.
Haya. Haya.
Wacha nikuulize, hata umefanya fiti, umekaribia.
Horse. So
nimeulizwa hapo.
Oh, umekaribia.
umesema horse si dog. Oh. Oh.
Njoo.
Yes.
When you look at Klaus,
Ah, let me look at him.
Ah.
yes, what do you see?
Oh.
What do you see?
Ah. I see a boy with who used to be very skinny and tiny.
Bado mimi ni skinny though.
No, he used to be small. Oh, we've grown.
She's a joker. She's not serious.
Anyways, okay, tuko serious. Eh?
Yes, look deeper. How do you relate?
Yeah, ebu niangalie nikulook.
Haya ni maajabu.
Hey, honestly, I think one thing naweza sema ilinifanya ni be like more positive into what we started was because for me I didn't have anyone who would actually try and push me to my potential, like to help me.
I wonder.
Aliniambia yenyewe you have, unajua uko na hii power. He's someone mwenye anaweza kwambia, bro, unajua ukishoot video na hii na hii na hii unaweza pata hata mita. Something that najua inaweza kuwa tu ni a dream ama a goal na maybe nifikirie haitafanyika, but for him anaweza kwambia it is something that you can do, it's better hata ujaribu ifike mahali and like ukose kujaribu na ukose kujua what will happen. So for me I loved that because I don't think I had gotten, hata nikidance na my previous partner, it was more of just kwenda tu na shoot videos, I'm doing dances, but I didn't have that, there was nothing that much of, there was nothing special about, I think what you were doing. Okay, ilikuwa maybe juu tulikuwa tuna share what we love doing, that is dance.
Oh, dance, yeah.
But for me I felt like more connection juu we connected through the art itself, whereby besides just dancing, we actually talked about it and how we wanted to go about it. Na mi sijaipatana na msee mwenye anaweza unaongelelea kitu unapenda and you actually, anakusaidia anakwambia, but then, you can actually do this and this. Yani for me, I tuseme tu I got a soulmate.
Oh, ah, sika feel tumia jina. That's cute.
But yeah, so
That's a cute one.
Okay.
that's it.
Hii chemistry yote Klaus inatokanga wapi?
Ebu, niambie juu mi nilifeel chemistry vibaya.
Sasa mimi nitasema.
Mi nilifeel chem. Lakini
I feel chemistry inatoka from understanding.
Okay.
You get? Na understanding yetu nasemanga ni juu si uongea. Si vile from day one after those 2-3 meetups zenye hatukuwa tuna, the moment it hit us that hii inaweza kuwa kitu by the way, mi napata a lot of views with this.
At first ilikuwa tu hivyo, just what about the views and everything, like this can be something. But tulianzanga hiyo, tulikuwa tushaanza kuongea. Ilikuwa matter of tushaanza kuplan small small shoots. Ehe, time yako kukoaje hivi. So mi nikaanza kunotice vitu kama schedule yake iko off na tuko holiday. What's up about that? Kanielezea home ni vile vile kuna kuanga. Oh, nikamwambia hadi mimi bedhe niko mdogo, ai nakuelewa, niko na mtu hivi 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 hivi, nikamwambia niko na makuzo kulikuwa hivi na hivi na hivi.
The same thing.
Pole pole tu unapata aya, hii situation imetokea, rada nini rada. Unapata we embrace talking so much. I think I've said that in every single interview I've ever been to. Tunaongeanga sana. Na I feel like hiyo kuongea inafanyanga mtu afeel ni kama mimi nakujua, yeye ananijua. You get like unajua vile mtu anafikiria, mimi najua vile unafikiria. Or something like that. So when the moment hiyo yote, obviously with that mnakuja sasa mnaanza kufeel with huyu ni mtu na trust. You get? Sasa hiyo yote ukitranslate literally into us doing what we love, I una feel hakuna kitu hatuwezi fanya. You get?
Inakuja na natural.
Unapata mna dance tu, kudance mtaangaliana.
Inajileta. Okay.
Kitambo tulikuwa tuna dance, tukianza na mwisho niangalie.
I swear.
I said I was like, it was kitambo I used to tell her, she never understood the concept.
Maybe. Mi sikuwa najua, you know those kwanza kule alikuwa tunaambia engage.
Engage.
Niko sasa
We were talking about the engagement thing.
Okay.
We never knew it.
engage ni nini?
So but mimi nilikuwa najua part fulani ya ngoma unaweza fanya hivi, unaweza fanya hivi.
You know engage. Engage ni nini?
But we don't have that enough chemistry ama that enough trust ati naweza sema nitakushika waist nikulete hapa. Hatujafika hapo. So haina haja, we try, ndio tunaanza, haina haja to risk we ruin something. So I used to tell her, hii part niangalie. Hii part zunguka. Hii part. So nikimwambia mimi najua kenye nitafanya itamatch hiyo.
Ah.
So the whole result inakuwa something so beautiful. Hapo katikati script tu. But ikafika tu, ilifika tu mahali bro, we just dancing, unapata tu mnafanya tu hivi, nyote mmeangaliana.
Ina flow tu sasa.
You get, unapata mahali nimesonga tu mbele, amesonga nyuma. Mmefanya some very nice things at the end of the day, but it grew just from trusting each other, man.
Okay.
Yeah.
Tuwekelee vitu kwa meza.
Yeah.
Yes. Waandishi wa habari karibieni tafadhali. Yes, wakaribie. So, mtaambia hii koti.
No. No. Ah.
Have you ever dated nyinyi wawili? Are you a couple cha roho? Ama are you couples kwa biashara?
Charo. Charo, nilikuwa serious ni charo. Sasa na.
Hey.
Yes. I think we've made it pretty clear that hatujai date.
Na.
I think from the moment we met, we've been friends.
Okay. Yeah. So roho, kila mtu roho kando, cha biashara.
Cha biashara.
You are business, you are a business couple.
Si ndio? Biashara?
Ni biashara.
Yeah.
Business couple, that's smart.
But let me ask, wacha nikuulize Klaus, juu wewe ndo umesema.
Hivyo.
If chemistry imejileta and if mmeona hakuna kitu hamwezi fanya, why not date?
Okay. Sijui tutasema aje.
Okay, kenye mnaona kwa screen. Again, set ni kitu haiwezi fanyika. But we never lied to you guys about saying that we're not dating and we've never dated. Hiyo ni kitu tuliongelea kitambo sana.
We mwanahabari hapo.
Hiyo ni kitu tuliongelea kitambo sana. We understand the dangers of that. You get? Mi kitambo nilikuwa nampea example ya, okay, sasa akinikasirikia, atanikasirikia, but at the end of the day tunajua tunafaa kushoot. You get? It's literally our work. Angekuwa manzi yangu anikasirikie ingekuwa 10 times worse. You get?
True.
Hiyo by nature inge affect the whole shoot. Unaelewa? So if that happens, now tunaanza kuharibu kitu. You get? It's not a matter of have we should, of nini. Si sahi.
Okay.
Okay, naonanga like it's not that nini, si ati simpendi, si ati anipendi, like ile natural because we do work
It's not that much of a priority.
Sio cha roho.
together. Si yenye mnataka, like, but it's not that we, yes, it's not that we don't care about each other.
Mwanahabari.
I care about her a lot, you get? And I believe in mutual.
Okay.
But kenye watu wanatakanga Na kenye iko ni tofauti, but hadi huko nje bidii mkituona, mimi nitamshika mkono kwa barabara, ni tutaongeleshana kama tumedhia wanaelewana vibaya sana.
Ni tofauti.
Hata nitamshikia bag. Hey, hiyo ni rare. Hiyo kitu inakuanga.
Oh, hiyo siko sana.
Inakuwa very difficult.
Haizangi kushika bag.
So but in short, you'll see us doing actions towards each other that
Mtu anaweza dhani mko.
yeah, but it's just ukiona na the side that we just care about each other. Ni hivyo.
Okay, let me ask one last question kwa hiyo whatever. Kushaikuwa na feelings lakini ukaogopa itaharibu kile mko nayo?
Okay, sawa.
No.
Literally hii question yako jamani.
Ni yako.
Mtajibu nyote, mtajibu nyote.
Amekuangalia literally. Amekuangalia.
Ladies first basi.
Ladies first.
Mwanahabari pale nyuma na kuona. Wewe ndio umepeana hii swali, si ndio?
Hey.
Ni wewe.
Nito wapi jumper yangu? Hey, ladies first.
Producer.
I'm
Producer. Producer cut.
producer. Yeah.
Ah.
Ah. Hey.
How do I say?
Wenyewe ni hey.
Before tuanze. Okay, vile tulianza. Tuliongelelea. We've actually ever asked each other about that.
But the question, kushaikuwa na feeling umekaa
Ushaikuwa nayo? I feel like if I'll answer that, it may be used against me.
Ah.
So please allow me. Please not to answer. Please.
sasa tunaachia waandishi wa habari wajijazie.
Si hadi swali moja ikosange jibu, hadi moja sikose jibu.
Wajaze. Si hata tumejibu zote.
Wacha basi ajibu yeye upande wako.
Ha, si niko naye.
Wewe ni boys.
Do you agree with me?
Mimi na agree na. Ati ni boys.
Yeah.
Ah.
Ah, no. He agrees with me.
Zai, you see, vitu kama hizo na haina haja nini.
You see must, baby.
So kuna uwezekano mmoja wenu anakufa ndani.
Si must. Ah, sasa unaona ndio maana hatujibu hii swali.
Unaona sasa ndio bado unaendelea.
Ndio maana hatujibu hii swali.
See ya.
Ah ah.
Wacha sisi tukakule wali kwa nyama.
Kuna mmoja anakufa ndani.
Ah, hapana.
Tunaona kenye unajaribu kufanya.
Okay, but wacha tukue hiyo tumeacha slide basi. But individually, are you guys seeing anyone?
Me, I'm seeing someone.
Yes, think so.
Ah.
Ule pale.
Oh, ule mwanaripoti pale nyuma.
Oh, mwanahabari.
Producer.
Producer kitu.
Hi producer. Guys, msiandike majina za producer kwa hapa. Juu atajua.
Tutaandika.
Utaandika audience.
Tutaandika.
Juu atajua.
Ni mtu mmoja. Audience ni mmoja. Clue.
Eh?
Ati look alike.
Ah!
Hiyo imeenda.
Imeenda.
Ah.
Imepeanwa.
Yes. Aya.
Are you?
Ah.
Okay. Huwezi mind ukiona Klaus na mtu, wewe huwezi mind hauta feel like we kuja to shoot, tunafaa kushoot, unaniambia umepelekwa out.
No. Hebu jibu hiyo.
Me as I always say, everyone is entitled to their own private life.
Okay.
Like we all, besides hii job yenye tunafanya hii, kila mtu ako na maisha yake. So there's a boundary, there's a line that you have to draw.
Kando. Okay. Okay.
Because if you now mix business with other things, then it becomes a problem.
Itaharibu. Okay.
Yeah.
Yeah.
Well answered.
Yeah.
Ukituserve. Wacha Klaus akuje nimuulize swali.
Hebu
Tuserve. Tuserve.
Na we nakuona eh?
wewe ukisikia uniokoe.
Serve.
Ukisikia niko mbaya niokoe.
Kokoi. Mi ni sha producer. Producer, we producer niangalie na nitakusabia full.
We mserve, achana na production team.
Kaa huko.
The production team.
Eh.
Oh.
Ni nini hiyo yenye ishaiandikwa kwa mitandao na waandishi wa habari ikakuaffect about you vibaya?
Pole. Vibaya ama vizuri? Eh, mimi okay, mimi kwanza nakwanga lucky by the si kupitia trolling mingi. Kuna mbili. Kuna moja ya kitambo na kuna moja ya saa hii.
Okay. Ehe, ya kitambo.
Ya kitambo is I had mentioned it here. Wewe usiniwekee mingi walai walai walai. I don't eat much. But so chiki long time ago kuna mtu alichomanga dressing yangu. I had mentioned that. Kuna mtu alisemanga na alikirudia nguo. So I told you I like three outfits. Shati ndio ilikuwa inawachanganya trouser.
Moja.
Okay, zilikuwa mbili but ni jeans za blue. Hapo sasa zishakuwa moja, ni twins.
Zinafanana, ni twins.
Then nilikuwa na shati ya black, ya white. Sasa kulikuwa na ya black ya White House. Nilikuwa na ingine ya white plain na ingine ya red.
So it was easy. If you just watch my videos, kama ulikuwa hiyo time, so kuna mtu mmoja aliniattack nayo.
I know.
Haikufanya nisikie vibaya. Juu nimekuambia sasa, ipo siku. But in that moment I was like, you know what? Ni vile tu sitajua wewe ni nani. By the time nafika kwenye nataka kufika, ni vile tu sitajua ni nani.
True.
But again ikafanya pia ni feel kuna kitu inakuguzanga, unapata mimi the amount of money I spend on clothes. Mimi hata sijui. It's some amount. Okay, sasa nilikuwa affected na nimeshapenda nguo, but at the time ni kitu bedhe ingenimaliza virahisi sana in terms of confidence.
Okay. Okay.
But sasa mimi nani, ipo siku. Unajua ngako Mungu halali, unaona unapiga shughuli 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 shughuli.
True.
Sasa hivi most probably niko sure niko na nguo mingi kumshinda ama naweza nunua nguo mingi
Inajipa.
Wow, well, it's the confidence for me.
kumshinda. You get?
It's the confidence for me.
So unacheki, but recent, even then very very recent. We were talking about this yesterday with these guys.
Okay.
Hiya, yesterday.
We had the talent show thing.
Oh.
We had the Alpha House talent search thing. I swear. It was a show developed by our producers and our investors about kukuwa na kama ka got talent ka local, like,
Okay.
Karibu, karibu mheshimiwa.
Asante.
unaelewa?
Usitoe viatu.
Nashukuru.
Ndio yako. Chief.
We'll get to this.
Unaelewa? So ndo hapa.
My lord.
Wewe una date producer huko nyuma. So like so, ilikuwa ya, so some talents came wakatushowcase. Yeah, we had like 60 people. Was it 60? No, 50.
60.
Wenye wali apply, but wenye wali perform ni kaa 40 something, 50 something.
More than. No, there are more, actually more. Ni vile tu wenye kushow up hawako wengi.
Okay. No, ni mimi nililala. Sikulala, but in short it was a showcase. So people came, there were really good dancers out there, good musicians, good whatever. People were really good out there. So recently, kwa comments, I told my friends when the idea came up and we understood what I was supposed to go through, I had told them, you know what, with them, this is such a good idea, but tunapitia so much backlash.
Ngoja tuone.
You get? Backlash ni tofauti, but niko champion. Wakasema, oh, yeah, you get? Tunaelewa. So on the internet, when people were posting their videos of their own performances, ilikuwa live YouTube, na bado wasee wengine walikuja na videographers, so huko nyuma videographer anarecord kwa studio kidance, so watu wakapost, zingine zikaenda viral. So you see in the comment section, people are like, mwenye ana dance ni mnoma kushinda wenye wana judge. And then saa zingine wanaingilia specific judges, you get, wana target, huwa ameangalia sijui mtu aje na yeye hawezi fanya kenye anafanya, you get.
Wana attack direct.
And then it was just a project to help people. Sa inakuwa a matter of watu sasa wanaanza kucompare. Na saa hizo haukuwa penye umeketi hautaelewa that we are giving people an opportunity. Hakuna mtu tukianza show tumesema tumeketi hapo kujudge watu ati juu si ndo better. Sisi ndo tuko na hiyo chance ya kufanya kitu kama hiyo, so mbona tusifanye kitu kama hiyo?
True.
You get? That was the biggest issue. Hiyo kitu ilikuwa inanikasirisha kinibamba. Because I was like, first of all, sisi ndio tuko na hiyo chance ya kupea watu chance. We have the chance to give people the chance. We have the chance to give people a chance. So we are doing that.
Okay.
Wenye wako na hiyo chance hawafanyi much with it, whether they want to or not. Again, mtu kusema ati mwingine hajui ku dance ama kuimba as better as mwenye wako stage, most of you hawajaiona mwenye my friends dancing seriously.
Kweli. Kweli.
We will dance the way we dance because that is what TikTok wants and that is why we are where we are. Sisi tunaelewa tofauti ya ndio maana.
Case closed.
But in those few places tumehitajika kudance vile wenye wako stage na dance tumetokea, ni vile audience yetu inakuwa very different people.
Mnatokea.
Ni vile unapata ni events zingine hapo zinahitaji dance very different.
Okay.
You get?
Yeah.
So ni kitu tulikuwa tunaongea kuihusu, again tulikuwa tunaongea ndio pia isikuwe na affect mtu.
Niliongea na producer.
Unaelewa? So ilikuwa tu understanding ndio usipate kuna mtu bedhe amesoma comment ikamshika vibaya ikama affect.
Ikamu affect.
So we were just talking about, but ilikuwa just a very negative thing which people do not even have a right
Okay.
Sorry.
to say.
Amepoa, mwambie.
So na vile ulikuwa unatembea ni siku targetia.
But you the news.
And before we indulge,
Yeah.
Ona stew yangu bro.
Kabla.
kabla, naweza taka kujua some of the achievements so far, apart from kukua superstars, young millionaires.
Oh, you stop.
Yeah, you've been nominated kwa awards kadha wa kadha,
Ah.
Walai.
and of course The list haikuwangi ni nyinyi wawili tu. Inakuanga ni list pia ya wanaitangwa heavy hitters pia kama nyinyi tu. Ni humbling experience ama ni nafaa kuwa hapa?
I think for me personally nasemanga besides humbling experience, nasemanga mi naonanga ni Mungu.
Okay.
Me see it's God's work, God's miracle. Because mi ukiweza niuliza nikiwa high school kama ningewahi even think of dancing, kuonesha watu huko nje. Me even in high school I used to have, bado naogopa, I fear. Juu in as much as we were still dancing in school stage, mi bado nilikuwa nasema mi najua watu hata wakitujudge watapea form fours.
Ah, yeah, you thought like that.
Watapea form fours washinde na wapate win. Like I used to think so, let me say, I think I used to think so low of myself
Solo.
Ah, self-esteem.
because I didn't see that I can have that, I didn't see that potential of actually going this far, so far yenye nimefika.
Okay.
So actually us getting even a nomination, not leave alone even winning the award, nomination
The nomination was huge.
Nomination.
ya Pulse Choice Awards for Dance Influencer of the Year, tulichukulia kwa roho. Besides hata kuambia watu watuvotia, tulichukulia kwanza hiyo nomination kwa roho.
Okay.
Kasema yani kuna mtu huko nje ametuona. It was such a good thing for us.
The nomination was huge.
Tuko zile za alafu hatukuambiwa.
It was more big than the win.
Unajua si ni ile tu tumekaa hivi. By the way tulikuwa wote kwa room. Alafu tuko na TikTok video ya kulia kusema guys vote for, ati vote for nani?
Not for hatujua ni nomination zishapeana.
Tukakimbia kwa link. Hata tujue nominations zimefanywa
Mkajipata hapo.
Oh.
tukasema wow.
It was huge for us.
For us it was such a huge thing because ni kitu tumeanza hii mwaka ikianza.
Babe.
And so far
Na actually traction ilianza March. Tulianza kaa March.
March
Feb ikiisha ndio the last week ndo tulianza.
ndo tulianza tukasema ai tukifika 10K tuko ai slowly by slowly, slowly by slowly.
Wow.
And look at us here. So I think it's such a big achievement for us.
Yes.
And
Okay. Na hiyo time haukuwa na hiyo karoho ka ukiwa high school ka kusema ah, najua tu watapea nani.
bado kidogo ilikuwa ile kidogo. Mimi sasa nilikuwa najiona kana ka 7K. Nasema labda atapea.
Labda watapea huyu.
Labda atapea Klaus. Unajua ni Klaus ndo anataka simu. For real, I was like, ni sawa.
Okay.
It's okay, I've accepted, but wanaokudharau siku moja si hawa.
Ndio wewe umedharauliwa sana hapa.
Nitakusalimia.
Haya.
Three questions zetu za kumalizia.
Yes. Tumalizie.
Unaona uko njaa sana.
Niko ready, niko ready. Unajua nataka tuonje hii masterpiece. Hii wali ni tamu.
Okay, tutaonja.
Niliwaekea kakiru.
Ni mchelewa tumechekesha.
30 seconds.
Aha.
Amechachisha mchele.
Yeah.
30 seconds.
Yeah.
The lowest moment ushaikuwa nayo kwa life yako, kila mtu, ilikuwa gani?
The lowest. Me think, okay, it's more personal. Sikuwa nime, okay, dance ilikuwa just an adding factor. But I think ni time fulani I think I had mentioned. Nilikuwa nimebaki na sister yangu mdogo, so I was the one taking care of her because my mom had gone to work, like alikuwa ametravel for work, and my sister was in school. So mi nimerudi kutoka shule. So hiyo period mimi ndo niko naye. So it got a bit tense to whereby I felt like everything is on me. So there's so much that nimewekewa and I don't know how to handle it. So it got to a point that things were so overwhelming. Na hata singe dance. Sikuwa hata nimepata hiyo chance. I was even fearing to even go and dance somewhere because of 1, 2, 3, three things. But yeah. Tulifika na tukoruka.
Kila tu ni wimbo.
Look at you now.
Mlikuwa na wimbo ya kila kitu.
Look at you now, msanii. Klaus.
Mimi? Eh.
Yako, tunaweza goja. Don't worry.
Tuko na one more hour.
One to the
Shorten it.
Zai, zai, zai. Two. Wala nimeshinda niko na mbili zinaweza fupisha.
Okay.
When my grades dropped in high school because of what I was doing, nimekwambia nimeishi kupenda masomo na hivyo ndivyo nimereiziwa. So the moment I realized there is no coming back from my grades, it was a shock.
Nilishindwa siliangi. Hiyo siku nilipata balancing tears, nakumbuka shule. Nila nikajificha nyuma ya matatu hivi, nikaambia Mungu wake.
Kuna balancing pia producer.
Isikuwe hivi ndio kuna kuanga. And then second ni last year when mimi na familia yangu tulikuwa tumekosana kidogo because of what I'm doing.
Uspe nani
I told you, like, not their fault. Ni one system versus another. It took some time to make them understand what I was doing, but the impact, the initial impact had a heavy nini. Siwezi onyesha juu na push nini nini, niko na watu I'm working hard for, but it had a lot of impact your time. Nilikuwanga shida ya low moments ni ikuwe low na huwezi ionyesha, huwezi express, so ilikuwanga low na feature, but ilikuwa quite heavy.
Yeah. Yeah.
Okay. We are glad that you overcame. Na umekuja hapa umetupikia. So what do we have here?
I'm ready to cheers. I'm telling you.
What do we have here?
Hii sasa hii ni nyama ya ng'ombe hii imepikwa.
Yako ni nini? Sema yako ni nini?
Mine is pishori basmati white rice.
Haikuwa bisma.
Okay.
Oh, okay.
Yeah. And
Personally,
I used some salt and oil ndo isishikane sana, but yeah.
kila mtu hufanya hivyo, si kitu special.
Na haijashikana?
Yeah, na haijashikana sana, at least iko imetry.
Haijashikana, haija, you know, you ugali hapa tu sahi. Sawa.
Nataka kula.
For me, wewe ngoja.
Yes.
Yeah.
Yes, wacha aeleze.
Ah.
To my fellow peers,
Unajua ni storyteller.
to my fellow peers, Chef Ali and the rolling chef, my dear friend Ombachi, my si you know, tunajuana.
Ombachi.
Unajua mashef sisi wakubwa, sisi mashef wakubwa tumezoea hizi vitu.
Peers, peers.
So this is a recipe we created in India in 2016 in a competition that I was doing alongside Chef Ali, and it involves beef, pieces of beef meat with a concoction, a mixture of tomato paste, the tomato itself, some salt, some water.
Maliza.
Many people don't use the water. I recommend the water. Some water,
Yeah.
Na siku atakufa njaa.
Let's pray.
15 pinches of salt.
Ombesha, ombesha tukule.
Let's pray.
Yes.
Yeah, beef stew.
Give thanks.
Hey God, we thank you for this meal. As we take it, I may we enjoy it. Amen.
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 Hey, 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 hi,
Amen. Let's enjoy. Let's enjoy. And of course, tukienjoy, just a reminder that you can catch the full episode of Klaus and Nasieku pale upande wa YouTube. Yes, hatungewawekea yote. Hiyo mmeona ni kionjo. Of course, it's been like 3 hours.
Producer.
Yes, 3 good hours.
Kuja. Producer come.
Unamuita on set. Unataka watu waone una date nani?
Na mama patana hapo nyuma tukupee food.
No. Oh. Ziko aje?
Nahitaji kuimprove.
Ni mimi nilipika kwenda bwana.
Basi wewe ndio umeharibu. But ni tamu, but ni tamu sana.
It's not bad. Iko sawa?
It's not bad. I can do better.
Iko sawa. Tukimalizia parting shot.
Parting shot.
Yeah, and of course tukumbusheni, tunawajua, but tukumbusheni tunaweza wapata wapi kwa mitandao.
Just call me Klaus, Instagram, TikTok.
Wako Facebook.
Nasieku tutafungua Facebook next year. Nasieku, Instagram, TikTok. We love all our fans. I love all of you. Yeah, do not give up on your dreams. Do what you got to do. As long as dream unajua uko nayo hapa, na ina make sense and you have a plan about it, go for it. You'll make it. Tupatane huko juu.
And don't forget to eat.
And pray.
Eat healthy.
Eating is very important, bwana.
Yes.
Bye.
Yes, this has been the East African edition of Reke Ciume Na Ene. Of course, tulisema tuna cheza na TikTok millionaires, young millionaires in the building.
Amen.
Sasa mkiwaona pale wakidance, mtakuwa mkiona, huyu millionaire kumbe alitopia Mohai, Murang'a.
No.
Huyu millionaire
Aliangushia neighbor ugali.
yani from the whole interview, hiyo tu ndo umekumbuka.
Hiyo.
3 hours.
3 good hours of inspiring interview.
Walai.
Huwezi nishuku.
Unakumbuka tu ugali ya neighbor.
Sasa nimeongea hapa 1 hour. Hujasikia kitu isipokuwa story ya ugali.
Okay. Sawa. Let's bust a move tukimaliza.
Hata kama hatuna muziki. Na mimi si dancer,
Wewe producer boy kangoma.
1,
mimi na producer.
Eh, producer ni
Producer kwanza mwenyewe.
2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
kilema. Eh, producer bwana.
Alafu nafanya 1, 2, 3, 1,
1, 2.
Mama.
Wewe.
twende 1, 2, 1, 2.
Alpha House, here I come.
Sasa tuanze.
Huyu ni msanii.
1, 2, 3, 4.
Mama.
Hey.
Alafu 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Wewe, ndo mimi huyo Alpha House, nakwambia.
Producer amesimama.
And of course, suggestions ziendelee kukuja tafadhali, tuambieni who else would you want to see in this kitchen akipika, hatusemi ni ugali, mchele na beef, tuambieni.
Yes.
This is the TikTok edition, so tafadhali kindly suggest hapo, tutawaleta kwa uwezo wetu. Yes. Mnataka nyinyi, mnaweza taka kuona nani akipika? Wacha tuigeuze challenge. Yes, challenge someone.
Unajua mbona? Tony akijui kupika. Na ataambiwa apike kitu moja.
Tumleta. Ndio hiyo.
Tony unanikata.
Asante.
Wapike.
By the way, just because Tony doesn't know how to cook.
Asante. Yeah. Atapika nini?
Sijui, tumtafutie.
Tony hajui kupika shit.
So any
Ita Tony hapa.
sawa. Consider that done. See you on the next episode.
Yeah.
Thank you for watching, guys.
It's on fire here.
Tupatane upande wa YouTube Reke Ciume Na Ene.
Bye.
Bye guys.